Karibu sana msikilizaji katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri iitwayo Genge. Katika sehemu ya pili tulikuwa tumeishia pale ambapo Kamanda Amata alikuwa ndani ya jiji la Lisbon huko nchini Ureno, na alikuwa amewekwa mtu kati na Mwanachia pamoja na kundi lake. Karibu sana kijana. Mwanachia akamwambia Amata, Amata kujibu akabaki anamtizama tu. Hata usipojibu umeshaingia kwenye mikono ya shetani. Hautatoka humo. Tumekuwa tukikusaka sana tangu ulipomua Titus Mwakibinga, na sasa umejileta mwenyewe. Mwanachia akaongea kwa Kiingereza ambacho wote walielewa vyema. Mbona unaongea maneno mengi? Mimi nimekuletea barua yako tu kutoka nyumbani. Amata akamjibu. Barua? Mwanachia akashangaa akawatizama wenzake kisha wakaanza kucheka. Iko wapi hiyo barua? Akamuuliza. Mfukoni. Mwambie kijana aje achukue akupatie. Amata akamwambia Mwanachia, akampa ishara Dana akachukua barua hiyo. Dana alipoanza kupiga tu hatua kumwendea Amata, wale vijana sita wote wakachoma bastola zao na kumwelekezea Amata. Dana akamfikia Amata na kuingiza mkono mfukoni akachomoa bahasha na kumpatia Mwanachia. Mzee huyo akaichana na kuitoa karatasi ya ndani, akaifungua na kuanza kuisoma. Chumba kizima kilikuwa kimya, ni bastola tu zilikuwa zikimtizama Amata. Mwanachia alipomaliza kuisoma karatasi ile akaitupa chini kwa hasira, akavuta kamasi ndani. Hamwezi, na bado tutaikomboa nchi yetu. Muda sio mrefu mtashuhudia mapinduzi makubwa. Mwanachia akasema, na mapinduzi hayo hutashuhudia hata kidogo, kwa kuona masaa mawili tu ya kuishi. Hizi bastola zote hizi zitakugeukia wewe muda sio mrefu. Amata akasema, pumbavu sana wewe. Yule mzee mwingine akasema, hata kama ila hukumu ya rafiki yako ni kifo, na siku ya kifo chake ni leo hii leo. Amata akamwambia yule mzee. Tukatumeisha hapo msikilizaji katika sehemu ya pili, tuende pamoja katika sehemu ya tatu ya simulizi Genge. Director wetu niko nyuma ya mic na hapa ni Simulizi Mix. Unakuwa unaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix. WhatsApp ni 0677062012. Huku unakuwa unaipata kwa haraka mpaka sehemu ya 10 ambayo ndio mwisho wa simulizi yetu. Yule mzee kwa hasira kalusha kile kidubwana alichokuwa amekitumia kuvutia dawa ya pumu. Amata kidaka na kupiga msamba kakaa chini, risasi za wale jamaa zikapita hewani na kuchimba ukuta. Kabla hajaweka sawa tayari kamanda alikuwa amejizungusha kiufundi na kumchota ngwara moja. Akaenda chini mzima mzima. Amata akamdaka na kuikunja kiganja chake. Akaikamata ile bastola kwa ufanisi. Risasi ya kwanza ikafumua kichwa cha jamaa mwingine ambaye alikuwa yuko mbioni kufyatua ya kwake. Chumba kilijawa na taharuki mtafutano. Muweni! Mwanachia akapiga kelele, yule mzee mwingine akabaki akiwa anakohoa tu na kupumua kwa shida. Pumu ilimkamata kamanda Amata kabilingika na yule jamaa huku akiwa anafyatua risasi hovyo. Kwa makusudi kabisa alikuwa akipiga juu. Mara vifaa vya zimamoto vikaanza kumwaga maji na vingola vya hatari vikaanza kupiga kelele bara. Upinzani ukaanza kuongezeka. Amata akaona isiwe shida, akachoma bastola na kuanza kazi. Alikuwa na nafasi nzuri ya kumua Mwanachia, lakini aliaswa na mama yake asifanye hivyo na alitii. Beretta Pico ikatema risasi na kumwangusha kijana mwingine huku wengine wakiwahi mlango akiwemo Dana. Amata alijiviringisha chini mpaka kwa Mwanachia, akainuka na kumkamata ukosi wa shati akamuinua. Walinzi wako wote wamekuacha, Amata akamwambia. Mwanachia akabaki akiwa anatetemeka tu. Vishindo kutoka kwenye korido vya watu wanaokimbia vilimgutusha Amata. Akamuinua Mwanachia kwa nguvu zote akajirusha naye dirishani. Kioo kikatawanyika huku risasi mfululizo zikawa zinamkosa kosa. Amekimbia, mwaeni chini. Mmoja wale walinzi akapiga kelele na wote wote waligeuza na kuanza kutelemka kurudi walikotoka. Ndani jengo hilo kizaazaa hakikuwa cha kawaida, watu walikimbilia nje pindi tu Madam S alipokuwa ameshuhudia mtifuano ule kupitia runinga ndogo ndani ya gari iliyokuwa imeunganishwa na ile miwani aliyokuwa amempa Amata. Akawasha gari na kuondoka zake. Huku nyuma aliacha tafrani nzito, kila mmoja akiwa anapigania uhai wake. Ni muda mfupi sana lile eneo lote likawa limezingirwa na polisi na zimamoto. Usalama ukazingatiwa. Upande wa pili wa jengo lile, Kamanda Amata alitua chini akiwa amemkumbatia Mwanachia. Maua marefu yaliyokuwa yametengenezwa vyema yaliwapokea, ikawa ni salama yao. Kwa kuwa haikuwa mbinu ambayo Amata alikuwa ameifikiria kuifanya, lakini kutokana na mazingira ikambidi. Hakupoteza muda, aliviringika chini na kumkuta mtu wake akihema ovyo. Alipogeuza macho huku na kule, hakuona jinsi ya kuweza kutoroka eneo lile, maana gari lilikuwa liko upande wa pili. Alijilaumu kwa kosa alilokuwa amelifanya. Akiwa katika kuamua nini afanye, akaisikia sauti kali ya matairi ya gari. Akasikia sauti kali ya tairi za gari ikisugua na barabara. Spark, Sauti ilimuita alipogeuka barabarani, hakuamini macho yake. Skoba akasimama pale na BMW Sports. Kamanda Mata akampa ishara ya kufungua buti. Skoba akapiga nolinda kabla hajaweka gari sawa, akashuhudia kioo cha nyuma kinamwagika risasi. Twende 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 twende. Amata akamwambia huku akiwa anafyatua kiti na kukilaza. Skoba akapita katikati ya maua na kutokea upande wa pili. Kwa kitendo hicho akawapoteza shabaha wajinga wale. Alipokuja kukaa sawa barabarani, akataka kupenya katikati ya majengo mawili ili atokee barabara kuu. Alijikuta akiwa anakutana na gari jingine uso kwa uso. Hakuna pa kupita. Akapiga reverse, lakini badala yake akagonga gari la nyuma. Hakusimama, akakanyaga mafuta kurudi nyuma, huku lile gari la mbele nalo lilikuwa linazidi kuwakaribia, na wale jamaa waliojitokeza nusu madirishani wakiwa na bunduki aina apatasi mikononi. Kamanda, ambushi, Skoba akasema, usijali. We fanya hivi mimi nitawafanyia kazi hawa. Akamjibu, una bunduki? Akamwongezea swali. Kuna Wilson Combat ipo fulu, akamjibu. Ewa. Amata akashukuru na kuichomoa kutoka ilipohifadhiwa, akashusha kioo akiwa bado amelala na kiti. Skoba alikuwa akichezesha taili kwa mtindo ambao wale jamaa walijikuta akiwa anashindwa kupata shabaha. Show inaanza. 1, 2, kabla hajamaliza alishuhudia kioo cha mbele cha gari hilo kikiwa kimetawanyika. Sekunde akaitumia kainuka ghafla na kuachia risasi moja tu. Haikukosea, ikapenya katikati ya paji la uso wa dereva. Lile gari likayumba mara ya kwanza, lilipokuja kuyumba mara ya pili likajipiga katika ukingo wa barabara na kuinuka upande mmoja. Amata akaweka shabaha nyingine ya risasi ya pili ikafumua tanki la mafuta. Moto mkubwa ukalipuka. Lile gari likapaishwa juu na kuteremka chini kama mzigo. Skoba akazungusha gari na kuingia barabara ya Oceanos. Kasi aliyokuwa akitembea nayo ilikuwa ni ya kuogopesha. Hawakufika hata mwendo dakika 10 tayari magari ya polisi yalikuwa nyuma yao. Kutoka katika magari yale walisikia matangazo ya kuwataka kuweka gari pembeni. Oh shit. Skoba akatamka alipokuwa amesikia mlio. Usimame, fanya unachoweza uwapoteze, Amata akamwambia. Skoba kaongeza kasi akaanza kufanya overtaking za hatari. Alipopita gari la tatu, lile gari likafunga breki na kusimama ghafla. Kishindo kikubwa kikasikika kikifuatiwa na kingine. Ilikuwa ni ajali iliyokuwa imehusisha magari manne yakiwemo ya polisi. Safi sana, yaani nakuamini siku zote pilot wangu. Amata akampongeza Skoba, akageuka nyuma na kutazama kama kuna aliyekuwa anawafahamu. Hakuna. Skoba akaiacha barabara kuu na kuingia barabara ndogo. Vipi? Amata akauliza. Katika barabara kuu kama ile, kamera za usalama ni nyingi sana. Hatutaweza kufanikiwa misheni yetu. Skoba akajibu kwa akiwa anapita barabara yenye vumbi jingi kando kando ya machimbo ya mawe. Angalia katapila tu. Amata kaongea kwa uoga baada ya kuona mwendo wa Skoba na jinsi alivyokuwa anayapita maskaveta. Upo salama blaza, shaka ondoa. Skoba kajibu kwa akiwa anakunja kona kali na kuingia kwenye handaki refu na kubwa lenye uwezo wa kupitisha magari 6 kwa wakati mmoja. Nyuma yao wakasikia kishindo kikubwa na vumbi likitimka. Ajali mbaya ilitokea kati ya gari moja dogo lililokuwa likiwafuatilia kugongana uso kwa uso na skaveta la kutengeneza barabara. Ndani ya gari hiyo kulitawaliwa na ukimya. Skoba kaendelea kucheza na usukani mara baada ya kuliacha handaki hilo. Akapita barabara ndogo za mitaani na kuibukia pembezoni mwa jiji hilo. Hema ya mkutano? Amata kauliza. Ndio. Ni Carmo Convent. Skoba kajibu huku akiwa anaingiza gari kwenye lango dogo la kutosha wao tu. Akaendesha taratibu na kufuata ushoroba huo wenye giza uliogeuka kuwa makazi ya buibui na popo. Mwisho akaibukia kwenye veranda ndogo isiyokuwa na kitu chochote kile. Taa za gari zikamulika Madam S aliyekuwa amesimama kando kidogo. Amata akamtambua Chiba TSA2, naye alikuwa kasimama hapo na ubamba wake mkononi. Karibuni katika convent ya Kamo, Madam S akamwambia Skoba na Amata wakati wakiteremka katika gari hilo. Buti likafunguliwa, mwanachia akaonekanika akiwa amejikunyata ndani yake. Umejikunyata kama ulivyokuwa tumboni mwa mama yako, mwanaharamu mkubwa wewe, Madam S akamwambia kwa ghadhabu akiwa na bastola mkononi. Mtoeni, mleteni hapa, akawaamuru. Carmo Convent katika jiji la Lisbon ni sehemu ya makumbusho. Gofu hilo la kanisa ni matokeo ya tetemeko kubwa la ardhi lililotikisa jiji hilo mwaka 1755. Tukio hilo la kuogofya lilitokea tarehe 1 ya mwezi Novemba mwaka huo, siku ya Jumapili, Wakristo wakiwa wamejaa ndani yake kusherehekea siku kuu ya watakatifu wote.
Pamoja na temeko hilo kuwa kubwa, ni paa tu lililokuwa limezuka, lakini kuta zake zipo hadi leo. Nchi hiyo imelifanya kuwa ni eneo la makumbusho ya kihistoria. Ndani ya gofu hili mengi hutokea. Watu hutumia kwa sherehe, mafunzo, mikutano na mambo mengine ya kijamii. Ni sehemu ya chini ya jengo hili ambako daima hakutumiki, na wapo ambao hata hawakujua kama kuna vyumba au nyumba chini ya jengo hilo. Madam S na Chiba baada ya kutafiti wapi pa kutimizia kazi yao walipachagua. Ni Chiba aliyeweka vifaa vyake vya kielektroniki kuhakikisha kwamba hilo linawezekana, kumuongoza Skoba mpaka eneo hilo. Timu yote ya TSA ilikuwa imetimia ndani ya jengo hilo. Gina akavuta kiti kimoja cha chuma kikukuu kilichokuwa kipo eneo hilo. Amata akamkalisha juu ya kiti hicho. Za mwezi 40. Hata kama zikija baada ya miaka 100. Madam S akamwambia Mwanachia, mvueni nguo zote, aliamuru. Ha? Mwanachia akatoa sauti na kuinua uso uliokuwa umejaa damu. Alifumbua macho na kumtazama mwanaume huyo aliyekuwa ameamuru avuliwe nguo. Safi, nitaka tutazamane. Nilifikiri kwamba umelala au umezimia. Vincent Mwanachia, mpiganaji mahiri ambaye Afrika na Tanzania tunajivunia kuwa naye. Ukaamua kuasi jeshi lako tukufu, ukadiriki kushiriki uasi mwaka 1980 kwa mara ya pili. Nini hasa ilikuwa lengo lenu? Tunajua kama mlikuwa mnataka kulikomboa taifa lenu dhidi ya makucha ya siasa za mashirika ya ujamaa na kujitegemea. Kwa nini mlikimbia taifa lenu baada ya kushindwa? Madamu S akamuuliza mateka wake ambaye alikuwa akihema kwa shida. Hakujibu kitu, badala yake alikuwa na kitu kama kwikwi hivi kikiwa kinamjia mara kwa mara, macho yake madogo yakimtizama mwanaume huyo aliyekuwa mita 2 kutoka pale. Kamwe hamtoweza kufisha juhudi, akajibu kwa mkato huku akirudisha uso wake chini. Nani aliyekuambia? Nataka uniambie wako wapi washirika wako waliobakia. Akamtupia swali. Ah? Mwanachia akaangua kicheko kilichofanya mwangu wa kutisha. Popo akatoka katika maficho yao na kuruka huku na huko. Achana na sisi we malaya uliyekosa kizazi, Mwanachia akamwambia Madam S. Kutoka pale aliposimama Selina alifyatuka mithili ya Shaolin. Teke moja zito likatua shavuni mwa Mwanachia akaenda chini mzima mzima. Madam S akaanza kumfuata pale chini. Kamanda Mata akamuwahi na kumvuta nyuma. Mwanamke mpumbavu. Mwanachia alikuwa anaugulia pale chini. Kwa jinsi alivyokuwa akiongea ilikuwa ni dhahiri shahiri kwamba amepata maumivu makali sana katika taya lake. Rudia tena ni kuwe mwanadamu wewe. Madam S akang'aka kwa hasira na Mwanachia akaketishwa tena kitini. Wako wapi washirika wako? Safari hii swali hilo likawa limetoka kwa Kamanda Mata akiwa na mkasi mkali mkononi aliochukua katika mkoba wa Madam Jasmine sekunde chache tu baada ya kumwacha Madam S. Wewe ni nani uniulize swali kama hilo? Mwanachia akajibu kwa swali tena kijeuri sana. Majibu ya Yesu kwangu waga hayana nafasi. Amata akamwambia na kumkamata kichwa, akampachika mkasi sikioni, akasukuma vidole vyake na kuanza kulikata sikio. Damu ikaanza kumwagika. Haya, nasema, nasema, nasema. Alipiga kelele. Amata akalegeza mkono, tayari nusu ya sikio lilikuwa limesha linaning'inia. Sema, wako wapi? Rua Kamarante Roti 25. Ai, Aya, sema wako wapi? Akaeleza kwa tabu kaka na kugumia kwa maumivu, akawatajia mtaa na namba ya kitalu. Wakati hao ikiwa anaendelea, mara vilisikika vishindo vya watu wakiteremka ngazi kuja chini ya jengo hilo. Amata akawapa ishara wenzake. Sekunde tu zilikuwa nyingi sana, wakajificha gizani na kumwacha Mwanachia peke yake pale chini. Mara watu wanne wakawa wameingia wakiwa na bunduki mikononi mwao. Walijipanga mduara wakimweka Mwanachia kati. Watu wale walikuwa wamevalia nguo nyeusi tupu na nyuso zao zilikuwa zimefichwa kwa barakoa. Mmoja wao akaongea kileno kumhakikishia usalama, lakini akawaambia kwamba hawako salama. Alipomaliza tu kusema hayo, akajishika paji la uso na kukodoa macho taratibu, akaenda chini mpaka sakafuni na kutua kama mzigo. Risasi ndogo ilidimia katika paji lake la uso na kuishia ndani ya kichwa chake. Yule bwana akamwahi pale chini. Kamanda, kamanda, akamuita akiwa anamtikisa. Hakutikisika. Watalipa au kifo hiki? Watalipa. Akawaambia wenzake kwamba ameuawa. Shabaha ya Kamanda Mata kutokea mafichoni ilihitimisha maisha ya mpiganaji mwasi Vincent Mwanachia akiwa wa pili kwenye orodha aliyopewa na bosi wake aliyemtaka kuwaua. Wale jamaa wakatawanyika ndani ya lile jengo wakitafuta huku na kule.
Madam S na jeshi lake walikuwa wako nje ndani ya gari wakielekea katika maficho yao.
Taarifa za kuuawa kwa Vincent Mwanachia zilifika haraka sana katika moja kati ya visiwa vya kihistoria katika bahari ya Hindi. Hapa ndipo bwana mkubwa mkuu wa syndicate ile aliweka makazi pamoja na mipango mingine mingi tu ilikuwa inasukwa katika kisiwa hiki. Nje ya jumba kubwa ambalo wengi wao walipenda kuliita campsite, aliyekuwa waziri wa zamani wa mambo ya nje Mr. MCT alijikuta akiangukwa na bilauri ya mvinyo iliyokuwa mikononi mwake. Haraka sana kaelekea ndani ya nyumba hiyo na kutelemka ngazi mpaka sakafu ya chini. Akafungua moja kati ya vyumba vidogo vilivyokuwa vimejengwa huko na kuingia kwenye boti. Boti ndogo iliweza kupita chini kwa chini kama nyambizi ya kivita. Akawasha mtambo wake na kuondoka. Daima wafanyakazi wake walijua kuwa akiingia katika chumba hicho huwa ni ofisini. Safari yake ilishia katika kisiwa kingine umbali wa kilomita 2 hivi. Na kwa hivyo hivyo chombo kile kilisimama chini ya bahari kisha kikapanda juu taratibu na kutokea katika ua mpana wa nyumba kubwa. Akatelemka na kulakiwa na vijana wake kama 6 hivi waliokuwa wakiishi humo. Andaeni mazingira, kesho kikao cha syndicate kitakuwa hapa, akawaambia huku akiwa anaingia ndani ya nyumba hiyo. Karibu mpenzi. Alikaribishwa na mwanadada wa Kihindi mwenye nywele mpaka kiunoni. Weupe wake haukuwa hata na tone la chunusi mintarafu kipele. Alikuwa ndani ya vazi mororo la halili jepesi lililokuwa linamuonesha wazi maungo yake. Mwanamke huyu alikuwa hapa kwa kazi moja tu, kumfurahisha kimahaba mwanaume huyo. Kibwana hakujibu neno. Aliongoza mpaka chumba kingine, akaingia na kujifungia. Akamwacha yule mwanamke katika sebule ndogo. Hasna, msichana wa miaka 26 tu, mwenye asili ya Kihindi upande wa mama na mdengeleko kwa baba. Alijikuta akiwa ni mfanyakazi wa ndani katika kempu hiyo, akisafisha vyumba vya watalii wajao hapo na wageni wengine. Bosi akampenda kwa ukarimu wake, akataka binti huyo ahamishiwe kwenye nyumba hiyo iliyo mbali kidogo na kempu za wageni. Kwa kuahidiwa pesa nzuri ya kila mwezi akakubali na kujikuta ndani ya kifungo asichokitarajia. Mke bila ndoa, mpenzi pasi na makubaliano, mama bila watoto. Hakuwa na budi kukubali yote haya pale alipokuwa ametishiwa kuuawa endapo kama angekataa kuwa kiburudisho. Ukimtazama anavutia, kiuno chembamba, makalio makubwa kiasi yanashikika, kifua chenye matiti kama papai machanga na chuchu kali zenye kuchoma kila amkumbatiaye. Ndani ya chumba hiki kulikuwa kuna meza moja, kompyuta kubwa na kitabu cha kumbukumbu juu yake. Hakukuwa na kitu kingine. Aliketi na kuiwasha ile kompyuta mbele yake, kisha akawa amechukua kifaa cha kusikilizia akakipachika kichwani mwake mpaka masikioni. Lisbon is down, akasikika akisema. MCT akatulia kimya kwa jozi ya sekunde akisikilizia ujumbe wa upande wa pili. Bado nashindwa kujua hasa ni jinsi gani wanaweza kutembea juu ya nyayo zetu, akasikika akisema. Kisha akatulia tena kimya akisikiliza mtu wa upande wa pili. Baada ya dakika kama 10 hivi akavua kile kidubwasha cha masikioni mwake na kukipachika kwenye kining'inizio chake. Akaegemea kitini na akashusha pumzi ndefu. Baada ya kubofya kitufe fulani hivi mlango ukafunguliwa. Hasna kaingia ndani, manukato yaliyomfuata nyuma yake yakijaza chumba kile na kukifanya kuwa kama pepo ndogo. Karibu malkia wangu, moyo wangu umesawajika, wahitaji tulizo, akamwambia. Hapa nipo kwa ajili yako, kama utakavyo bwana wangu. Sauti nyororo ya msichana huyo ikapenya masikioni mwa MCT, mwanadamu mwenye moyo wa pekee kwa waliomzunguka. Misaada aliyokuwa akiitoa kwa mashule, hospitali na jamii kwa ujumla ilimfanya ajulikane, apendwe, atukuzwe. Mwekezaji aliyepewa ekari za kutosha katika kisiwa cha Mafia mashariki mwa Tanzania. MCT akajenga kambi kubwa ya kitalii yenye kila aina ya burudani kwa wenye nazo, mapumziko kwa wapendanao, likizo kwa watokao mbali, picnics na vikao mbalimbali vya serikali na taasisi zake vilifanyikia hapo. Nyumba aliyokuwa akiishi MCT ilikuwa kando kidogo ya ile kambi ya kitalii. Hapo alikuwa akiishi peke yake. Waliokuwa wakiingia na kutoka ndani humo ni wafanyakazi tu. Hakuna aliyewahi kumuona na watoto wala mke. Alikuwa kapela, lakini umriwe haukuendana kabisa na hali hiyo ilishangaza. Wengine wakasema labda mkewe yuko kwao India, na waliobaki wakazani mgonjwa. Ni Hasna tu peke yake aliyekuwa anajua ukweli wa mambo.
Akasimama nyuma ya kiti hicho akaanza kumkandakanda mabegani. Unaonekanika huko sawa boss, Hasna akasema. MCT akashika mikono ya msichana huyo na kumvuta chini kidogo, shingo zao zikakutana wakatizamana kwa pembe. Kuna jambo limenivuruga, akajibu. Pole, nipo kwa ajili yako kama utakavyo, Hasna akasema. Ndio maana nilikuchagua kuwa mfariji wangu. Unajua wakati gani unifanyie nini? MCT akamwambia Hasna, akamvuta kwa mbele na ndimi zao zikakutana. Chumba hakikuwa kikubwa wala hakikutosha kwa kilichoendelea kwa kuwa hakikuwa maalumu. Mkutano wa miili ya wawili hawa ukawa burudani zote. Harufu zilitawanyika kila Hasna alipokuwa anaongeza manjonjo katika mtanange huo. Dakika 45 ziliwacha hoi kila mmoja akihema kama mbwa, vinywa wazi. Hasna bado alitamani kuendelea lakini MCT alikuwa nyanga nyanga. Simu mezani kaita kwa fujo, akamwacha mwanamke huyo na kuinyakua. Yes comrade, akaitikia kwa kuwa alijua ni wapi simu ilikuwa inatoka. Sawa, gati namba 2 ni salama, akajibu na kukata simu. Akamtazama Hasna kisha akarudisha macho yake kwenye ile kompyuta. Kesho kuna kikao, weka kile chumba tayari na vile vya wageni vyote viwe katika hali ya usafi, akamwambia. Siku hiyo hiyo ndani ya jumba kubwa lililojengwa pembezoni mwa ufuko wa Tamzrizi katika jiji la Cascais magharibi mwa jiji la Lisbon, TSA walikutana. Kutokana na usili wa kazi yao, ni Madam S pekee aliyekuwa akijua kuwa timu hiyo ipo jijini Lisbon. Kila mmoja alitumwa kwa kazi yake na aliifanya kwa weledi wote. Kamanda Amata na Madam S walikuwa ni wa mwisho kuwasili katika jiji hilo. Mikononi mwa wote mlikuwa na kazi moja tu iliyokuwa imefumbwa kwao isipokuwa Amata. Yeye alijua wazi kwamba anakwenda kuitoa roho ya Vincent Mwanachia. Walikuwa ndani ya chumba kidogo, kila mmoja akiwa anamalizia kazi yake kiukamilifu. Ukimya ulitawala, hata sindano ingeanguka basi ingesikika kiurahisi sana. Gina alikuwa akimtizama Amata kwa jicho pembe, lakini hakusema lolote. Katika tukio hili mambo yalikuwa tofauti kabisa ukilinganisha na lile la Ubelgiji, na hili ndilo limfanya Madam Esi awakutanishe wote katika pango lile kongwe la Calmo Convent. Sikutaka iwe hivi, lakini kaka yenu amefanya iwe hivi, Madam Esi akawaambia vijana wake, kisha akatulia kwa jozi la sekunde. Wakati mwingine inabidi ili kuhakikisha usalama wa nyinyi nyote, hatuna muda wa kupoteza sasa. Tumeshamuondoa ayawani wa pili, hao wengine tutajipanga tufanyeje, Madam akaelezea. Cha muhimu kwa sasa hivi ni kila mtu kuondoka, tutaonana Dar es Salaam, akaongezea kusema. Muda wote ambao Madam Esi alikuwa akiongea, chumba kile kilitawaliwa na ukimya wa kuogofya. Ubongo wa kila mtu ulikuwa ukitafakari tukio lililopita usiku huo. Dana na mkuu wake lazima washughulikiwe. Walitaka kutuingiza chaka, Amata akasema. Hilo halina shaka, Madam akamjibu. Baada ya mazungumzo machache wakatawanyika na kila mmoja akiwa na jambo moja tu mbele yake, kufika Dar es Salaam. Dakika zilizofuatia ndani ya chumba kile alibaki Kamanda Amata na Madam Esi pekee. Hongera kamanda, akili uliyoitumia leo imeokoa mengi sana katika upande wetu, Madam Esi akamwambia Amata. Ilibidi nicheze plan B na nina uhakika kilichotokea leo kitawafanya wajifikirie uzembe alifanyia wapi, Amata akajibu. Sure sure. Sasa kibarua ni hiki kinachotukabili. Bado watatu. Marehemu Kibwana mtoka mbali. Lazima tujue kazi kwa wapi. James Msamba Magoya na Jessica Tibatulanwa, akamwambia. Akuwapata hao ni kazi nzito, maana hata fununu hatuna, Amata akasema. Watapatikana tu. TSA sio idara ya kuchezea. Hakika. Amata akamalizia kwa jibu fupi. Usiku lazima nifike Rua Kamarate lot 25 kama alivyokuwa amesema mwenyewe mwanamwachia, Amata akaelezea. No kamanda, achana na hilo. Huwezi kujua isije kuwa ni mtego. Madam Esi akaingiwa na uoga na kumonya Amata. Kumbuka swali tulilomuuliza kabla hajafa akajibu namna hii. Inatubidi twende. Hatari na vifo ndio sehemu ya maisha tuliyochagua sisi. Kwa nini tuogope? Amata akamuuliza bosi wake. Okay, ninaheshimu mawazo yako. Kumbe Gina angebaki kukusaidia, maana najua unaweza kujikuta msambweni, akasema Madam Esi. Ni kweli, ila angenitia uvivu, nitashughulikia mwenyewe. Naamini sitoiacha roho yangu ugenini, Amata akasema huku tayari akiwa ameinuka. Madam Esi akamtazama kutokea pale alipoketi, akambania jicho la kulia. All the best kijana, taifa linakutegemea, Madam akamwambia.
Kisha akamshuhudia Amata akiwa anapotelea nje ya ile nyumba ndogo iliyojengwa kando tu ya ufukwe wa Tamarizi. Twende sasa Ruo Kamarante Rote 25. Kamanda Amata alipita kwa mwendo wa taratibu katika barabara hiyo akichunguza vibao vilivyokuwa vinaonyesha namba ya kiwia viwanja. Haikumuia vigumu kukiona kile anachohitaji. Kitaru nambari 25, akatikisa kichwa kuwa ndicho haswa. Kwa mwendo ule ule akaendelea kuifuata barabara ile mpaka upande wa pili. Katika barabara ile kulikuwa kuna baa, mgahawa wa kisasa uliojitambulisha kwa harufu za vyakula. Amata akaegesha gari katika mgahawa huo, akatelemka na kuliacha hapo, akavuka barabara na kwa hatua za wastani akatembea kurudi na ile barabara mpaka alipokuwa amefikia ile nyumba. Akachukua kama dakika 2 hivi kama si 3 kuchunguza usalama wake. Alipojiridhisha na usalama wa nyumba hiyo, ilimchukua sekunde 3 kuruka ukuta na kutua ndani bila kufanya kishindo. Sekunde nyingine 5 zilimfikisha kwenye mlango wa barazani. Akatembeza macho yake katika maua yaliyopandwa eneo hilo, japo hakuona vyema kutokana na giza la usiku huo. Kiukweli alikuwa akiangalia kitu kingine kabisa. Hisia zake zilipomruhusu akapachika ufunguo wake na kufungua mlango huo pasi na kipingamizi. Alikaribishwa na sebule ya wastani yenye viti 4 tu, na juu ya meza ndogo iliyozungukwa na viti hivyo kulikuwa kuna kimbweta cha jivu la sigara. Yote haya aliyaona kwa miwani yake maalumu yenye uwezo wa kuona gizani. Alipoambaza macho yake ukutani, alikutana na picha moja ya watu watano. Wawili kati yao walikuwa wamevalia mavazi ya kijeshi. Mmoja wao alikuwa ni mwanamke. Picha hii ilimvutia macho Amata. Picha hii ilivutia macho ya Amata, akaisogelea. Hakuiacha baada ya kuichukua na akaendelea na safari yake kwa kupita chumba kimoja baada ya kingine. Ni kwenye chumba cha mwisho ndipo alipopata alichokuwa anakifikiria. Kompyuta, laptop ilikuwa mezani. Pembeni ya meza hiyo kulikuwa kuna kitanda kilichokuwa kimevurugika kana kwamba kulikuwa kuna watu waliokuwa wakikitumia. Hilo alikumvuta. Kompyuta ndiyo hiyo ambayo ilikuwa imeufurahisha moyo wake. Hakuibeba, aligeuza kwa mikono yake yenye gloves nzito ya ngozi. Kwa vifaa vyake akachukua hadi diski na kuitia mfukoni. Alipokuwa akitaka kutoka akasikia mungurumo wa gari, mara geti likafunguka. Amata akatoka haraka haraka na kujificha kwenye chumba cha pili. Mlango wa chumba hicho akauacha wazi kidogo sana ili tu aone nini na nani wapo ndani humo. Kama tutaikuta itakuwa ni heri sana. Sauti ya kiume ikasikika wakati mlango ukifunguliwa. Lazima iwepo. Tuliacha baada ya kumaliza kazi yetu. Na alisema atakuja aichukue ili aipeleke. Sauti ya kike ikajibu, wakapita na kufungua kile chumba akaingia. Oh, thank God, hii hapa. Yule jamaa akasema. Amata kawaona wakiwa wanatoka tena mkononi mwa yule kijana alikuwa na ile kompyuta. Nimewawahi, Amata kawaza huku akiwa anawang'onga. Akawaacha waende. Aliposikia mgurumo wa gari likiondoka na yeye akajitokeza na kutembea haraka haraka kwa njia ile ile aliyoingilia, ndipo akatokea na kupotelea gizani. Sasa turudi Dar es Salaam mwaka 1981. Ndani ya ofisi yake ya siri tuko na afisa usalama Chameleone. Alipokea taarifa za kutoweka kwa Waziri Kibwana mtoka mbali. Haikumuingia akilini hata kidogo. Akaona kuna haja ya kufanya haraka kuwatia mbaroni wote waliohusika na njama hiyo. Akavuta drawer ya meza yake na kuchukua ile karatasi, akatazama orodha nzima, kisha akaangalia na orodha nyingine ambayo aliipata kupitia watu wake wa siri aliyowapa kazi hiyo. Swadakta, akajisemea. Kwa kutumia simu yake ya mezani akatoa amri ya kukamatwa wote ambao wameorodheshwa katika karatasi hizo mbili. Mshike mshike ukaanza kambi kwa kambi, nyumba kwa nyumba. Wengi wakatiwa mbaroni, waliohusika kwa namna yoyote ile walikamatwa. Kwa saa kadhaa hakutoka pale ofisini, alikuwa akisubiri apate taarifa ya nani na nani wapo katika mkono wa dola. Kufikia jioni ya siku hiyo, akiwa ameshapanga mipango yake vizuri, simu yake ya mezani kaita, akainyakua na kuweka sikioni. Hello, akaita. Hello, pokea taarifa nzito kama ifuatavyo. Sauti ya upande wa pili kamwambia. Mia. Akajibu akiwa na maana ya kumruhusu aendelee. Kutoka upande wa pili akapatiwa majina ya watu wote waliotiwa mbaroni katika operesheni ile. Katika orodha ya kwanza hatujaweza kuona hata nyayo. Kati ya zote ndiyo. Taarifa hii haikumpa furaha Chameleone. Kwa upande wake alipenda hao papa wakamatwe kwanza, maana ndio wasuka mipango. Mara hii akanyanyuka kutoka kitini akachukua miwani yake na kuipachika usoni, akatoka katika ofisi hiyo na kuingia katika gari lake Land Rover 109, akalitia moto na kuondoka zake.
Haikuchukua muda mrefu akaingia katika viwanja vya Ikulu Magogoni. Kila aliyekutana naye alikuwa katika hali isiyokuwa ya kawaida. Zaidi ya kusalimiana kwa kupungiana mikono, hakuna lilokuwa limeongelewa. Akazikwea ngazi na kupotelea ndani ya jengo lile jeupe. Breki ya kwanza ikawa ni katika ofisi ya makamu wa rais. Akamkuta mzee huyo akitamani kumrukia Kamilioni. Alisimama haraka na kuachia kiti chake, akavuta hatua kama tatu hivi na kumfikia mwana usalama huyo. Afadhali umefika, kuna mambo tata hapa tumeshindwa kuyapatia ufumbuzi. Akamwambia, usiwe na wasiwasi mkuu, vijana hapo kazini, kila lenye utata litatatuliwa. Kamilioni akajibu kwa kuwa anavuta kiti na kukaa, na makamu wa rais akafanya hivyo hivyo. Nchi imekuwa kimya. Napokea simu kutoka kwa majirani wanaulizia kuhusu mheshimiwa rais. Wao wanajua tumeshapinduliwa. Makamu akaelezea. Ukajibu nini? Nimewambia tu watulie. Madam mimi ndiye ninayeongea basi nchi haijapinduliwa. Ni sahihi, nchi ipo salama na rais yupo salama kabisa. Naamini jioni ya leo atalihutubia taifa. Kamilioni akasema. Mara hiyo hiyo mlango ukafunguliwa, msichana mbichi mwenye umbo la kuvutia kaingia ndani. Nywele zake ndefu zilizochanwa afro zilizokuwa zimezilisha ulimbwende wake, sketi yake ya mtindo wa zambwela ilimkaa vyema mwilini. Akasimama kando kwa heshima zote, akakabidhi faili moja kwa Kamilioni. Asante Selina, nipatie taarifa yako kwa kifupi, akamwambia. Operesheni imekamilika kwa 80%. Tumewatia mbaroni watu wapatao 23. Wote hao wamehifadhiwa katika gereza la Ukonga kusubiri utaratibu mwingine wa mahojiano. Lakini watu watano wenye vyeo vya juu ambao imesadikiwa ndio wasuka mipango wametoweka kabisa. Kwa tafiti zetu mpaka sasa hivi hatujapata fununu yoyote na upelelezi unaendelea. Hayo tu. Selina akamaliza kuwasilisha taarifa hiyo. Asante, kaendelee na kazi. Kamilioni akajibu na kumruhusu kuondoka. Akamgeukia tena makamu wa rais na kumsukumia kabrasha lile alipokuwa amelipokea, akamwambia, sitaki kuamini kabisa kama waziri mtoka mbali ni mmoja wapo. Kikulacho kinguoni mwako mheshimiwa. Tegemea kumpokea rais muda wote kutoka sasa. Akamwambia na kusimama wakaagana. Kigamboni, katika nyumba pweke aliyokuwa amehifadhiwa mkuu wa nchi, hakukutokea lolote la kuhatarisha maisha yake. Yeye alikuwa akifuatilia kila kitu kupitia redio ndogo ambayo alikuwa ameachiwa na mlinzi wake. Punde si punde akasikia mungurumo wa gari likisimama nje ya nyumba hiyo, akatulia kusubiri kuona nini kitajili. Haikusikika sauti ya mtu yoyote yule kuongea, ila isipokuwa hatua za mtu aliyekuwa anatembea haraka haraka. Mlango ulifunguliwa na mtu akawa ameingia ndani mpaka kwenye kile chumba. Mkuu, natumaini u mzima, akasema Kamilioni, buheri wa afya. Nilikuwa naendelea kufuatilia taarifa mbalimbali hapa za ndani na nje ya nchi kwa redio hii. Dunia inasadiki kwamba tumepinduliwa. Ni kweli, lakini sasa ni wakati wa kuishangaza pia. Nimekufuata hapa nikurudishe Ikulu, ukaendelea majukumu yako. Watanzania wanaisubiri sauti yako kwa hamu sana. Wamekuwa ni kama vifaranga vilivyonyeshewa na havimuoni mama yao. Kamilioni akamkatisha kwa sentensi yake. Baada ya mazungumzo mafupi wakatoka pamoja na kuingia kwenye gari. Tayari timu saa 10 jioni walipoondoka na kuiacha nyumba hiyo. Jambo alilofanya mwanausalama huyu ni kumfikisha rais kwanza katika ofisi yake ya siri. Akampa taarifa yote ya kazi iliyokuwa inaendelea. Pia akamweleza na wale waliotoroka. Hata wakitoroka kesi yao itakuwa pale pale na sheria itawashughulikia madam hawajatorokea sayari nyingine. Rais akasema. Kisha hapo akamchukua na kumpitisha mlango wa nyuma, njia za siri mpaka katika jengo la Ikulu. Akaingia naye ndani mpaka katika ofisi yake. Wafanyakazi waliokuwa katika mfadhaiko mkubwa walipomwona, wapo waliotamani kupiga vigelegele, wengine hata kumbeba. Taarifa za kurudi kwa rais Ikulu ikasambaa kama moshi wa kifuu. Akapokelewa na makamu wake, waziri wa ulinzi wa mambo ya ndani. Wanausalama nao wakachukua nafasi zao kumwekea ulinzi mkuu wa nchi. Ndani ya ofisi ya rais ilikuwa ni kupokea taarifa tu za sakata zima. Saa 1 usiku ya siku hiyo, mafundi wa redio Tanzania walikuwa wako pale na Obi Vanilao tayari kuruhusu hotuba ya rais mubashara. Katika chumba maalum kilichoandaliwa kwa shughuli hiyo, wanahabari pamoja na wanausalama walikuwa kimya kusubiri nini kitaendelea. Katika hali ya kushangaza hawakuamini walipomwona rais yule yule ambaye alitoweka kwa saa kadhaa na watu kujua kwamba ameuawa. Makofi ya shangwe yakasikika na kukijaza chumba kizima. Hotuba ya kusisimua ikawafikia Watanzania popote walipo. Hoihoi na ndelemo zikasikika kila kona ya nchi, akina mama wakaimba, akina baba wakapiga ngoma, ili mradi tu ni furaha. Waliotaka mapinduzi wakabaki vinywa wazi, hawana la kusema. Aibu ikawapata popote walipo. Nchi ikatulia, maisha yakaendelea. Majuma matatu baadaye, katika mahakama kuu kesi ya uhaini ikaunguruma. Nani yumo na nani hayumo, upelelezi ulikuwa ukiendelea. Wengine wakaachwa huru na wengine wakapata kifungo cha maisha jela.
Watano kati ya wote waliotajwa katika kesi hiyo hawakuwepo mahakamani na wala haikufahamika wapi walipo. Wamekufa au wapo hai ulibaki kuwa ni utata. Kwa upande wa mahakama hilo halikuzuia kitu. Jaji aliyekuwa anaendesha kesi hiyo alisoma hukumu ya dakika 45, akawahukumu kifo watu hao watano akiwataja kwa majina: aliyekuwa mkuu wa kikosi cha jeshi la anga Titus Mwakibinga, aliyekuwa mkuu wa kambi ya Twalipo Vincent Mwanachia, aliyekuwa waziri wa mambo ya nje Kibwana Mtokambali na James Msamba Magoya, mwanausalama namba 2 wa rais. Mahakama ikafungwa. Mara baada ya sakata hilo, rais akaitumia idara ya usalama wa taifa kupanga upya safu yake. Pamoja nayo ikaanzishwa falsafa ya kila mwananchi ni mlinzi wa taifa lake. Hatua nyingine ikachukuliwa, wakatengenezwa mapandikizi na kupandikizwa kila nyanja, iwe ya kiserikali au binafsi, yote ili kupata habari yoyote hata iwe ni ndogo kiasi gani. Ikafanikiwa. Makao makuu ya TSA March 1999. Juu ya meza kubwa anayoitumia Madam S palikuwa na bahasha moja ya kaki iliyokuwa imepigwa muhuri uliosomeka confidential. Asubuhi mara tu baada ya kupata kifungua kinywa alichukua bahasha hiyo na kuichana ili kupata kujua nini hasa kipo ndani yake. Ionwe na muhusika tu. Ilianza kwa kuandikwa namna hiyo. Baada ya anwani ya serikali na protokali zote za uandishi wa barua kukamilika, ikaendelea. Hati ya kifo. Watafute popote walipo wauawe. Chini yake kukawekwa orodha ya majina manne, moja kwa moja. Madam S alikumbuka mkasa huu, akaendelea kusoma maelezo mengine na kisha akakutana na picha 4 za watu hao. Tayari mstari wa mwisho ulikuwa umedhihirisha wazi kwamba hakuna taarifa yoyote ya wapi watu hao wanapatikana, na waraka huo ukaelezea kinagaubaga kwamba kuna mapandikizi ya watu hao ndani ya Tanzania wakifuatilia nyendo na kupata habari zote juu yao. Hata mwanausalama aliyeteuliwa na TNS kufuatilia kujua watu hao wako wapi alipotea katika mazingira ya kutatanisha mwaka 1990. Madam S akaikunja ile karatasi na kuitia kwenye drawer. Nimenirudia mwenyewe, sikutegemea kama tutafukua makaburi. Akawaza, akajiegemeza kitini kimya. Tayari akili na mawazo yake vikatekwa na maandishi hayo. Saini iliyohitimisha waraka huo ikampa kigugumizi cha kuamua. Tangu litokee sakata la kujaribu kupindua serikali ni miaka 18 ilikuwa imepita. Awamu ya tatu ya utawala ilikuwa inakaribia kuingia kipindi chake cha pili. Akatafakari kwa jozi la dakika, aanzie wapi aishie wapi. Akamkumbuka mwanausalama huyo kijana aliyetoweka kwa jina moja tu la Dastan, lakini hakuwahi kujua kama mtu huyo alikuwa kwenye kufuatilia sakata hilo hilo. Serikali na siri zake, akawaza. Naanzia wapi? Akajiuliza. Kila alipokuwa anatazama karatasi ile ilikuwa ni kana kwamba inamwambia anza sasa. Madam S akasimama akageukia upande wa nyuma, macho yake akatazama nembo kubwa ya TSA iliyonakishiwa kwa nyota 6 na kuzungukwa na maandishi For my people, for my nation, ikiwa ni sehemu ya kiapo chao, kwa watu wangu, kwa taifa langu. Akapiga saruti, akaketi na kitini, akainua mkonga wa simu na kukoroga tarakimu kadhaa. Basi bwana. Upande wa pili, simu ile ilifika katika kijimeza kidogo kando ya kitanda kikubwa cha futi 5 kwa 6. Kwa uchovu aliokuwa nao, Kamanda Amata akaipuuzia. Hakuijali. Dakika mbili baadaye ikaita tena na kukatika, kisha ikaita kwa mara ya tatu. Aligeuka haraka. Akageuka haraka akashuka na kuinyakua, kwa kuwa ilikuwa haina waya, akarudi nayo katikati ya kitanda. TSA namba 1. Akaitikia. Unakoroma tu mwanaume. Asa nifanye nini? Na ndio kwanza likizo ipo siku ya pili. Na ndio imesitishwa kwa taarifa yako. Madamu S akacheka na kumwambia Amata, tukutane Saint Arubano nusu saa ijayo. Amata akakunja sura kwa kukatishwa usingizi wake, akajivuta kivivu na kuketi, kisha akapiga moyo mrefu na kunyosha mikono yake, huu upande ule na mwingine ule kule. Hizi kazi zingine hizi majanga tu, sijui kuna nini tena, akawaza huku akinyanyuka na kuelekea maliwato. Dakika 20 baadaye akawa jikoni akitengeneza staftahi nyepesi kwa ajili yake, kahawa ya Kitaliano, slesi 4 za mkate uliokuwa umepakwa jamu, siagi na asali kidogo na ndizi mbivu.
Alipojiweka sawa, akachukua pikipiki lake kubwa la Kirusi Kagiva tayari kwa safari katika jiji la Dar es Salaam. Ili kuwahi miadi, alitumia aina hii ya usafiri. Twende kanisa la Anglikana linalojulikana kama Saint Albano lilikuwa pembezoni tu mwa barabara ya Azikiwe karibu kabisa na posta mpya. Madam S aliwasili mahali hapo dakika 4 tu kabla ya muda wa miadi. Moja kwa moja akaingia katika duka la vitabu na kupitia rafu zilizobeba vitabu mbalimbali. Dakika 3 baadaye Kamanda Mata naye aliingia katika duka hilo hilo, moja kwa moja akaelekea katika rafu ambayo Madam S alikuwapo. Mama, akaita kwa sauti ya chini. Madam S akageuka, si kwamba kumuona, la, bali alitaka kuonesha kwamba hawajaonana siku nyingi ili kupoteza mitazamo yaliyomo ndani. Oh, mwanangu, akaitika na kumkumbatia, kisha wakachukua kama dakika 2 hivi za maamkio hayo, na baada ya hapo akatoka mpaka nje ya duka hilo na kuingia katika mgahawa mdogo akaketi humo. Asubuhi sana madam, Amata akamwambia. Najua taarifa inayokuja asubuhi ina mambo yake mwanangu. Niliona nikikwambia wakati ule ungeweza hata kupoteza fahamu. Lakini taarifa iliyonifikia ni kwamba mama yako ni mgonjwa na anahitaji msaada wa haraka. Madam Wesi akamwambia, oh, anaumwa tena? Amata akauliza, ndio. Hali yake imerudi tena kama siku zote. We kama mwanawe wa kwanza anakutegemea sana. Tena sana aise. Madam Wesi akamwambia, kisha akatia mkono mfukoni na kuchomoa bahasha ndogo akampatia Madam Wesi, akainuka kitini na kuondoka bila kuaga. Amata akamsindikiza kwa macho mpaka alipokuwa amepotelea katika lango kuu. Akarudisha macho yake kwenye ile bahasha, akaifungua taratibu na kutoa karatasi ndogo ndani yake. Haikuwa na maneno mengi, macho yake yakagongana na kifungu cha Biblia na maneno machache tu. Rafu namba 5, Biblia ya 6 kutoka kushoto. Soma Ezekieli 33 mstari wa 8 mpaka wa 9. Amata katulia kimya kwa jozi la sekunde, hakuelewa nini maana maneno hayo. Akainuka taratibu na kurudi mpaka katika duka la vitabu. Mara baada ya kuingia akafuata rafu hiyo, akahesabu mpaka ile Biblia aliyokuwa ameelekezwa akaichukua. Moja kwa moja akafungua kitabu cha Ezekieli sura ile ya 33 aya ya 8 mpaka ile ya 9, ikasomeka: Nikimwambia mtu mwovu, wewe mtu mwovu hakika utakufa, lakini wewe husemi chochote ili kumonya yule mtu mwovu aachane na mwenendo wake, mtu huyo hakika atakufa kwa kosa lake, walakini nitakudai wewe kifo chake. 9. Lakini ukimwonya mwovu aachane na mwenendo wake, naye haachani na mwenendo wake mbaya, yeye atakufa kwa kosa lake, lakini wewe utakuwa umeokoa maisha yako. Kifungu hicho cha maandiko kilisomeka namna hiyo. Baadhi ya maneno yake yalikuwa yamepigiwa mstari kwa wino mwekundu. Kamanda Mata akajua wazi kuna ujumbe uliofichwa ndani yake ambao hakutakiwa kuupata moja kwa moja kiurahisi. Nikimwambia mtu mwovu, wewe mtu mwovu hakika utakufa, hakika atakufa kwa kosa lake. Lakini ukimwonya mtu mwovu aachane mwenendo wake, naye haachane mwenendo wake mbaya, yeye atakufa kwa kosa lake. Kamanda Mata akaunganisha maneno hayo akilini mwake. Kitu pekee alichongamua ni kuwa kuna mtu anayetakiwa kufa. Akashikwa na kibuhuti, akatulia kimya, akiacha akili yake itafakari jambo. Nani? Akajiuliza. Akiwa katika hali hiyo, simu yake ikafurukuta mfukoni, akaitoa na kufunua ujumbe uliokuwa umefika. Namba ya mtumaji ilifichwa. Maktaba Kuu ya Taifa, kitengo cha NBA, gazeti la Mfanyakazi, tarehe 14 Juni mwaka 1980, ukurasa namba 3. Hakupoteza muda, kama ameachana duka hilo, akaendea pikipiki yake na kuiwasha. Dakika 2 tu alikuwa katika uwanja wa maktaba kuu, akaingia mpaka kule alikuwa ameelekezwa, akapata huduma aliyokuwa anahitaji. Aliketi kwa utulivu na kuisoma habari yote kwa makini. Habari hiyo ilikuwa ikihusu kesi ya uhaini na hukumu yake. Alisoma kwa kurudia rudia. Ndani ya habari hiyo mwandishi aliainisha mambo matatu katika hukumu iliyotolewa na jaji huyo. Hukumu ilikuwa ni kwa kundi la watu waliojaribu kuipindua serikali wakati huo. Kundi hilo liligawanywa mara tatu. Kuna walioachiwa huru, waliofungwa maisha na wengine kuhukumiwa kifo. Kamanda Mata alishusha pumzi sasa, akaiona kazi inayomkabili baada ya mwisho ya habari hiyo kumwambia kwamba waliohukumiwa kifo wote hawakuwapo mahakamani wala nchini kwa ujumla. Akasonya. Habari hii alikwisha kusimuliwa mara nyingi sana na babake wakati akiwa shule ya msingi. Halikadhalika alikuwa amesikia vijiweni kwa wengi waliojifanya wanajua mambo, hasa kuuawa kwa yule komando, ijapokuwa kulikuwa kuna chumvi nyingi ndani yake ili inoge.
Hakuwahi kufikiria, lakini leo hii gazeti lilikuwa liko mbele yake. Alichokuwa kikisoma ndicho alichosimuliwa miaka mingi. Akagundua kwamba hata wale wa vijiweni walikuwa hawasomi magazeti ila porojo tu. Mambo haya mawili akamfanya Amata azame kwenye tafakari: kipande cha maandiko matakatifu na gazeti la mfanyakazi. Halafu nini kinafuata? Akajiuliza, akainuka na kuaga wenyeji wake, akapotelea nje akiwa tayari juu ya pikipiki yake. Kabla ya kuiwasha mbele yake alikutana uso kwa uso na kijana aliyekuwa akiuza urembo kwenye kisanduku kidogo. Kaka, mpende mkeo. Yule kijana akamwambia Amata huku akiwa anafungua kile kisanduku chake. Sijaoa bado, akamjibu. Hata kama, lakini kuna vile vinavyompendeza shemeji yangu. Fahari ya macho haifilisi duka kaka. Yule kijana kama amezidi kupiga debe biashara yake huku akiwa anafunua upande wa chini kabisa, macho ya Amata akagongana na bahasha ndogo nyeupe. Juu yake ilikuwa imeandikwa The Syndicate. Kwa ajili yako hiyo kaka. Chukua chukua. Yule kijana akamwambia Amata, naye akawa amechukua ile bahasha na kuitia mfukoni. Akachomoa noti ya shilingi 5,000 na kumpatia. Kisha yule kijana akaondoka zake. Amata akawasha pikipiki yake na kuondoka. Akaikamata barabara ya Bibi Titi mpaka makutano na ile barabara ya Ali Hassan Mwinyi, akaenda nayo mpaka karibu na njia panda ya kuingia Aga Khan. Akakunja kulia na kuendesha pikipiki mbele ya kanisa la Orthodox. Akashuka na kurudi nyuma hatua kadhaa, akaingia katika uwanja wa makaburi ya mashujaa wa Jumuiya ya Madola. Madamu Esi alisimama karibu kabisa na uzio wa makaburi hayo, akitazama jengo la hospitali ya Aga Khan na kuipa mgongo barabara ya Ali Hassan Mwinyi. Kamanda Amata akasimama kando yake na kujikoza. Umepata changamoto ya kutosha leo, Madamu Esi akamwambia bila kumtizama. Ndio nini kunizungusha hivyo? Amata akauliza. Kila ulipopita pana ujumbe wa kukupa. Amata akanyamaza kimya, macho yake yakiwa upande ule ule ambao Madam Esi alikuwa akitazama. Sawa, nimekuja, Amata akamwambia Madam huku akiwa anaweka vyema miwani yake ya jua. Madam Esi aligeuka na kumtazama kijana wake. Safari hii una kazi tofauti kidogo, akamwambia. Ulikuwa unaua kwa sababu za kujilinda, lakini sasa unatakiwa kuua kwa agizo kutoka juu. Akavuta hatua kuelekea mlango mkuu wa uwanja huo, huku Amata naye akimfuata. Mbele kidogo akasimama na kumtizama kijana wake. Wakatizamana. Una watu wanne wa kuwaua kama ulivyosoma kwenye ile gazeti. Mpaka sasa hivi ni mmoja tu ambaye tumeanza kupata harufu ya wapi alipo. Wengine watatu ni kitendawili, akamwambia. Kwa hiyo nini? Taftishi kikamilika, inabidi ukaondoe roho ya huyo jamaa. Ni utekelezaji wa hukumu yake, Madam Esi akasema. Kamanda Amata akashusha pumzi ndefu, akaweka mikono yake kiunoni huku jicho lake likiwa kwa bosi wake. Katika hili hili kuna jambo linanitatiza sana, lakini ukija ofisini tutaongea. Kaweke begi lako tayari kwa kazi. Muda wote ule, hata kama sio leo, utatakiwa kuondoka, akamwambia na kuanza kuvuta hatua ndefu ndefu kuelekea nje ya ule uwanja. Na likizo yangu utamalizia ukirudi, akamjibu na kuingia garini tayari kwa ajili ya safari. Kamanda Amata akabaki kimya akitazama gari la Madam Esi likipotelea mjini. Akitazama pikipiki yake kisha kama ifuata na kusimama kando yake. Kichwa chake kilikuwa kimezama kwenye lindi la mawazo. Kazi mpya imemfikia. Ulikuwa unaoa kwa sababu za kujilinda, lakini sasa unatakiwa kuua kwa agizo kutoka juu. Sauti ya Madam Esi ikamrudia kwa mwangwi katika ubongo wake. Natakiwa kuwa muuaji, assassin, akawaza moyoni. Kamanda Amata hakuwa na jingine zaidi ni kukubali kazi kama aliichagua na kuikubali kazi ya kijasusi, basi hakuwa na budi kukubaliana na yote yaliyo ndani yake, maadam tu yanakuwa ndani ya kiapo chake. Akapanda pikipiki yake na kuondoka. Jioni ya siku hiyo Madam Esi alipokea nukshi kutoka nchi ya mbali, na hakika alikuwa akisubiri hiyo kwa saa nyingi sana. Kazi imekamilika kwa 75%. Tumefanya kila kitu, kilichobaki ni kubeba mzigo wetu tu. Hivyo waweza kutuma lori limalize kazi hii. Omega. Nukshi ile iliishia hapo. Yeye Madam Esi alielewa vyema kile alichokuwa akiambiwa. Akaichukua ile karatasi na kuikunja kisha akaitia kwenye drawer yake ya mezani. Akavuta simu yake na kupiga tarakimu kadhaa kisha akasubiri. Kumekucha, njoo ofisini ukiwa tayari kwa safari. Madam Esi akazungumza sentensi hiyo moja tu na kukata simu. Muda uliombakia alikuwa akipiga simu huku na kule akiweka vizuri jambo hili na lile. Nusu saa baadaye mlango wa ofisi yake ukagongwa, Kamanda Amata akaingia. Safi sana. Umevaa kama mcheza kamari leo, akamtania. Kawaida yangu, Amata kajibu kwa anajikaribisha kitini. Suti ya gharama ilikuwa imeustiri mwili wake na kumfanya aonekanike haswa kibopa.
Na ole wako unipe tiketi ya economy. Nitarudia hapa hapa kuendelea na likizo yangu. Akamwambia, usijali mwanangu. Akamwambia na kumpatia bahasha nyeupe iliyokuwa imefungwa barabara. Kamanda Amata akaichana ndani yake, akatoa tiketi ya ndege na kadi janja ya master itakayomwezesha kutoa pesa popote pale duniani. Alipojilizisha akaitia ndani ya mfuko wa koti. Madam Esa akampatia bahasha nyingine, akaichana ndani yake dondoka picha, akaitazama na kuigeuza geuza, kisha akaichomoa karatasi iliyokuwa ndani yake akaisoma. Unasubiriwa Brussels. Hakuna anayejua safari yako zaidi ya mimi na wewe mwenyewe. Fika pale ndani ya saa 20 uwe umeshamaliza kazi na kurudi hapa. Madam Esa akatoa amri. Maelezo zaidi utakuta huko. Hii ni kazi sio kuwa na jasho Amata, au sio? Madam akamuuliza. Inategemea. Kwangu mimi hii ni kazi ngumu zaidi kwa sababu natakiwa kumuua mtu asiyenipa upinzani. Nitajaribu, akasema na kuiweka vyema tai yake. Tutaonana kesho kutwa. Akaaga. Kazi njema. Madam Esa akaitikia na kumpa mkono wa heri. Amata akatoka nje na kutafuta usafiri wa kuelekea uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere. Basi msikilizaji, tuachane na hiyo miaka ya nyuma, tuje hivi sasa pande za Ureno, Coimbra. Alfajili ya siku iliyofuata, Madam S na Kamanda Amata waliwasili katika mji wa Coimbra, kilomita 210 kwa kupitia mji wa Santarem na Fatima. Moja kwa moja walifika katika uwanja mdogo wa ndege. Dakika 66 ziliwatosha kupata ndege ya kukodi ambayo ingewafikisha katika jiji la Madrid nchini Uhispania. Muda wote walipokuwa safarini kutoka Lisbon mpaka Coimbra, Madam S hakuzungumza lolote kuhusu nini Amata alikipata katika kutafutishi zake usiku ule. Wakiwa wameketi kwa kutazamana huku pombe kali ikiteketea kati yao, ndipo mazungumzo haya wawili yalipokuwa yameanza. Ndipo mazungumzo ya wawili hawa yalipoanza. Kuna lolote? Akauliza. Mtindo huo wa swali ulipendwa sana na mama huyu. Kubwa kuliko unavyofikiria. Nimekuta nyumba tupu, maskani ya buibui tu. Laptop moja katika chumba cha kulala. Akamjibu kwa kijiminia bilauli nyingine na kuijaza pomoni. Umeibeba? Ya nini mimi? Nimeng'oa tu hard disk. Lakini kabla sijatoka Dana akaja na mtu mwingine wakaichukua ile laptop. Akamweleza. Dana? Madam Musa akashangaa, ndio. Dana, yani Dana. Amata akajibu na kusisitiza akitaja herufi moja moja ya hilo jina. Ukimya ukajidai kati yao wakati mhudumu wa ndege hiyo ndogo ya kifahari akiwapatia vinywaji vingine. Ilikuwa ni ndege ya kifahari sana, private jet yenye kasi hatari. Alipomaliza akawaacha na kuondoka zake. Madam S alijikoza baada ya kumwona Amata akiwa busy kumkodolea macho yule mwanadada. Yeyote amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni. Madam S akamtania Amata, kisha wote wakacheka na kuunganisha viganja vyao. Maneno ya kale hayo, ukiyaleta sasa hivi basi wote tutaingia motoni, akamwambia Madam S. Okay, tuache hayo. Tutakapokuwa Madrid tutaachana na kila mtu atasafiri kwa ndege yake. Tuonane Dar es Salaam. Shamba. Akapiga funda moja kisha kaiteremsha bilauli yake kwa madaha. By the way, tuna kazi ngumu sana ya kuangusha hawa wawili waliobaki. Ni kukatisha madam, sio wawili. Kuna wengi katika hili. Lazima tuhakikishe kwamba tumeng'oa mzizi mkuu. Amata akasema. Kamanda Amata akaendelea kupiga pombe kwa fujo. Madam Esa alibaki kumtizama tu pasina kuuliza neno. Mara mlango wa mhudumu ukafunguliwa, yule mwanadada wa awali akawa ameingia tena. Tumekaribia kutoa, muwe tayari, akawaambia. Amata na Madam Esa wakatizamana, walishangaa kutangaziwa kienyeji namna ile. Dakika 35 baadaye walikuwa ndani ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Madrid, au kama unavyojulikana kama Adolfo Suarez Madrid Barajas Airport. Kila mtu alikuwa na 50 zake kana kwamba hawajuani kabisa. Dar es Salaam shamba. Hapo ndipo msikilizaji atakapoanzia katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu Genge, ikiwa imesimuliwa na director wenu kutokea hapa Simulizi Mix Tanzania ndani ya jiji la Dar es Salaam shamba. Maana huko ndiko ambako Madam Esa alimwambia Amata kamanda kwamba wakutane huko baada ya kufanya kama hawajuani kule katika jiji la Madrid. Ilikuwaje msikilizaji kuangusha hao wawili, lakini Amata anasema kwamba wapo zaidi na lazima mzizi mkuu ng'olewe. Mzizi mkuu ni upi?
Basi usikose kuwa nami katika sehemu ya 4 tupate kujua zaidi ndani ya simulizi yetu Genge. Kutoka hapa Simulizi Mix, Director Owen nyuma mic. Ndani ya WhatsApp 0677062012 unaweza ukaipata burudani kwa utamu sana yote mpaka mwisho bila kusubiri. Tukutane katika sehemu ya 4 kuendelea na simulizi yetu. Bye bye. Karibu msikilizaji katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Genge. Katika sehemu ya tatu tulikuwa tumeishia pale ambapo Madam S na Kamanda Amata walikuwa wako ndani ya ndege private jet wakiwa wanaelekea huko katika jiji la Madrid, na wakiwa huko Madrid walikuwa wamepanga kuondoka kila mtu kwa njia yake kuelekea jijini Dar es Salaam na wakakutana shamba. Lakini walikuwa na maongezi ndani ya ndege hiyo. Kuna lolote? Akauliza, na mtindo wa swali aliupenda sana huyu mwanamama. Kubwa kuliko anavyofikiria. Nimekuta nyumba tupu maskani ya buibui tu. Laptop moja katika chumba cha kulala. Akamjibu kwa kumimina bilauli nyingine na kuijaza pomoni. Ya nini mimi? Nimeng'oa tu disk, lakini kabla sijatoka Dana akaja na mtu mwingine akaichukua ile laptop. Akamwelezea Dana, Madam S akashangaa. Ndiyo Dana, yani Dana. Amata akajibu kwa kusisitizia akimtajia herufi moja moja ya jina hilo. Ukimya ukajidai kati yao wakati mhudumu wa ndege hiyo ndogo ya kifahari akiwapatia vinywaji vingine. Ilikuwa ndege ya kifahari sana, private jet yenye kasi hatari. Alipomaliza akawacha na kuondoka zake. Madam S akajikoza baada ya kumwona Amata akiwa bize kumkodolea macho yule mwanadada. Yeyote mtazame mwanamke wa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni. Madam S akamtania Amata, kisha wote wakacheka na kugonganisha viganja vyao. Maneno ya kale hayo. Ukiyaleta sasa hivi basi wote tutaingia motoni, akamwambia Madam S. Wakati tuachane nayo. Tutakapokuwa Madrid tutaachana na kila mtu atasafiri. Tutakapokuwa Madrid tutaachana na kila mtu atasafiri kwa njia yake. Tuonane Dar es Salaam shamba. Akapiga funda moja na kisha kuitelemsha bilauli yake kwa madaha. By the way, tuna kazi ngumu sana kuangusha hao wale waliobaki. Nikukatisha madam. Kuna wengi katika hili. Lazima tuhakikishe tumeng'oa mzizi mkuu. Amata akasema. Kamanda Mata aliendelea kugida pombe kwa fujo na Madam S alibaki akimtazama tu pasi na kumuuliza neno. Mara mlango wa mhudumu kafunguliwa, yule mwanadada wa awali akaingia tena. Tumekaribia kutua, muwe tayari, akawaambia. Amata na Madam S wakatazamana wakishangaa kutangaziwa kienyeji namna ile. Dakika 30 tu na 5 baadaye walikuwa wako ndani ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Madrid. Kila mtu alikuwa na 50 zake kana kwamba hawajuani kabisa. Kilichoendelea, tulikubaliana kwamba tutaanzia ndani ya Dar es Salaam shamba. Simulizi hii inakujia kutoka Simulizi Mix, kimesimuliwa na director kutoka hapa Simulizi Mix. Unakuwa unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Unaweza kuipata yote mpaka mwisho sasa hivi bila kusubiri kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Tunaanzia Dar es Salaam shamba katika sehemu hii ya 4. Katika ofisi ya siri kabisa iliyojengwa ndani ya jumba hilo, Madam S alikuwa mbele ya meza yenye ukubwa wa wastani. Juu ya meza hiyo kulikuwa kuna kabrasha lililokuwa limepambwa na jina The Syndicate. Taratibu akalifunua mpaka ukurasa wa 3 ambapo palikuwa pana majina manne. Akachukua kalamu yake nyekundu na kulikata jina la Vincent Mwanachia. Kisha kwenye kompyuta iliyokuwa mbele yake akaingiza taarifa za kifo hicho na jinsi kilivyotekelezwa. Alipokuwa amejiridhisha na taarifa yake, akaipakia kwenye seva kubwa inayotumika kutunza siri za serikali za usalama wa taifa kwa ujumla. Mbele yake sasa palikuwa na majina mengine mawili, Kibwana Mtoka Mbali na James Msamba Magoya. Hapa akili na mawazo yake viliweka nukta. Anzie wapi? Ilikuwa ni ngumu kupata jibu la swali hilo. Kazi ya kujua ni wapi maficho ya Titus Mwakibinga yalipo ilichukua miaka kama mitatu hivi kwa TSA. Kazi ngumu iliyofanywa na Gina akisaidiana na Chiba. Alikadhalika kugundua maficho ya Vincent Mwanachia nayo ilikuwa ni kazi yenye utata kutokana na usaliti uliokuwa ukifanywa na watu wachache waliokuwa katika kitengo cha usalama katika ubalozi wa Tanzania nchini Ureno. Madam S kichwa kilimzunguka, uso ukasawajika. Akatazama jina la aliyekuwa waziri wa mambo ya nje miaka ile, Kibwana Mtoka Mbali, alivyokuwa mtiifu kwa rais, alivyokuwa mchapakazi mwenye kucheka na kila mtu. Hata rais mwenyewe alikuwa akimtumia kama mfano kwa wengine kwa jinsi alivyokuwa akiwatendea watu wa jimbo lake. Alijenga shule, hospitali na mambo mengine mengi. Hakuna aliyejua kumbe nyuma yake kuna mambo mengi ya siri. Kibwana Mtoka Mbali. Turudi mwaka 1980. Mara tu baada ya kuingia kwenye duka la Kanjibahi, Waziri Kibwana alipitiliza mpaka katika kaunta ya duka hilo. Muhindi ule wala hakuumiza kichwa, alimjua Kibwana vyema.
Alifahamu nini anafanya. Kwa namna moja au nyingine alikuwa ni msiri wake. Kanjibahi alimtazama Bwana Kibwana jinsi alivyokuwa amesawajika uso. Hakuwa na swali, alimfunulia moja kati ya kabati kubwa na mzee huyo akaingia ndani yake. Mlango ukafungwa. Kabati likabaki kama kabati. Kibwana akapotelea ndani yake. Mlango wa kabati lile ulimfikisha Kibwana mtoka mbali katika sebule ndogo nadhifu. Hakuwa peke yake pale, alikutana vijana wawili watanashati, Parakeshi na Kumeri. Mambo yameharibika, akawaambia huku akiwa anavua koti la suti yake na kuitupia kando. Kwa hiyo tufanye mpango uliokusudiwa? Parakeshi akauliza. Yes of course, akajibu. Yaani kwa sheria za nchi yetu natakiwa kuhukumiwa kifo. Sitaki hilo litokee kabla sijauona ukweli wa ndoto zangu. Na kwa nini ufe kabla hujatimiza ndoto zako? Komel akaongeza kusema. Komel na Prakeshi walimchukua Kibwana na kuingia naye katika chumba kingine. Ndani ya kile chumba kulikuwa kuna mitambo tiba michache. Keti hapa, Komeli akamwambia Kibwana, naye akafanya hivyo. Kazi ya kumbadilisha sura na umbo lake ilichukua nafasi ndani ya chumba kile. Kibwana hakuwa na ndevu, zikaoteshwa za bandia ndani ya dakika 10 tu. Macho yake yakafanyiwa maarifa madogo tu, yakawa na utofauti na yale ya kwanza. Hawataweza kugundua, Prakesh akamwambia. Kama ni hivyo, sinibaki tu. Kibwana mtoka mbali akamwambia vijana wake wakati akiwa anabadilisha mavazi yake. Muonekano wake ulikuwa tayari wa utofauti kwamba kwa teknolojia wakati ule ingewachukua muda kugundua, hasa kwa nchi zetu za Kiafrika ambazo kila kitu tupo nyuma. Miaka isimami mheshimiwa, Kumeira akamwambia. Kadri dunia inavyokuwa inazunguka katika muhimili wake na kubadilisha majira ya mwaka, basi ujue kuwa hata teknolojia inabadilika. Tusipokufanyia sajili ya uhakika, labda utaificha kwa miaka miwili tu, utagundulika, Prakesh akamwambia Kibwana. Wakati wote kanaleta aliwenzie Kibwana mtoka mbali alikuwa katika mavazi mengine, suruali moja ya kijivu iliyokuwa imemwagika upande wa chini, raba moja matata sana kwa kizazi hicho iliyokuwa imeshonwa kwa kitambaa cha corduroy. Mara baada ya hapo wakamchukua mpaka uani kulipokuwa kuna gari moja aina ya Peugeot 504. Wakaingia na kuondoka zao. Walipita pale pale nje na hakuna ambaye alikuwa amemtambua. Kibwana akatoroshwa namna hiyo. Kikao cha siri. Ndani ya chumba kidogo katika ikulu ya Dar es Salaam, kikao cha siri kilifanyika baina ya watu watatu tu: mkuu wa nchi, makamu wake na Chameleone kama mwanausalama namba 1 wa rais na mkuu wa kitengo cha usalama wa taifa. Tunahitaji kuboresha idara yetu ya usalama wa taifa, Chameleone akaliambia jopo. Tunakusikiliza, rais akamwambia. Mpaka haya yote yanatokea, ina maana idara yetu kuna sehemu tulikosea. Kama unakumbuka katika jaribio lililokuwa limepita miaka ile ya 70, mheshimiwa akawa amefanya mabadiliko na kuunda kikosi maalum cha usalama wa rais. Lakini katika chunguzi zangu na watu wangu wa karibu tumekaa na kuona nini cha kufanya katika kuimarisha usalama wa taifa letu. Chameleone akazungumza kwa hisia iliyoonekana katika macho yake. Endelea, mkuu wa idara ya usalama wa taifa kadakia. Mheshimiwa Rais, tunapaswa kuweka mapandikizi katika idara zote za binafsi na serikali ili tuweze kukusanya taarifa zozote za uovu dhidi ya serikali na watu wake. Akamwambia. Wote wakatikisa vichwa. Yule mkuu wa idara ya usalama wa taifa akawa anaandika mambo kadhaa katika kitabu chake. Nina maana ya kwamba tupenyeze watu wetu wa UT katika hizi idara, mahospitalini, mashuleni, vyuoni, wawe kama wafanyakazi na wanafunzi au hata wafanyakazi wa kawaida. Lakini pia tuwaweke hata katika sekta za kijamii, yani zile binafsi. Hao wote kazi yao iwe ni kutukusanyia taarifa na kutuletea, na sisi tutakuwa tukizichambua na kugawanya zipi ni confidential, secret na top secret. Akazungumza kwa umakini akiweka na msisitizo kadhaa katika hayo. Kikao kile kilichukua takriban saa 3, mipango ikasukwa, ikawekwa sawa na utekelezaji ukawa ni jambo linalofuata. Sitaki kusikia serikali yetu ikiwa inanyanyaswa namna hii, mkuu wa nchi akasema huku akiwa anaweka vyema fimbo yake juu ya meza. Basi bwana, akatoroka namna hii, Madam Wesa akawaza. Akachana jina yule Kibwana mtoka mbali. Moyoni mwake alikuwa amejiapiza kuwa lazima ampate kwa udi na uvumba. Kama ingelikuwa ni mvuvi basi angeita two down two to go. Lakini bahati mbaya haikuwa hivyo. Tayari Kablasha alikuwa limepewa jina The Syndicate.
Wakati jaribio hili lilikuwa linatokea, Madamu Esi au Selina kwa jina lake alikuwa akihudumu katika ikulu ya Dar es Salaam kitengo cha itifaki. Mkuu wake katika kitengo hicho alikuwa ni James. James Msamba Magoya. Bonge la mtu, kaenda hewani na kapambwa na mwili mkubwa kama Goliati. Hakuwa mwongeaji, mambo yake mengi yalikuwa ni kimya kimya tu. Selina alimuheshimu kwa kile alichokuwa nacho bwana huyu. Yeye James na Chameleone alikuwa nafasi za juu sana katika idara ya usalama wa rais. James alitumia nafasi hiyo vyema, akadanganywa na kulaghaiwa na wachache wenye kupenda madaraka. Wakamtumia kama mmoja kati ya vyanzo vya habari. Pamoja na intelijensia wake akajikuta ndani ya The Syndicate, akasaliti ofisi. James, maneno yako sielewi siku hizi, kuna nini? Chameleone akamtupia swali hilo siku 7 tu kabla ya jaribio la kufanyika. Hapana mkuu, alimjibu. Hali hapa hunitokea tu hasa mambo yangu ya kifamilia yanapokuwa yanaenda kombo. Pole sana. Jitahidi usiwe katika hali hiyo kwa kuwa kazi yako inakuhitaji daima kwa makini. Akamuasa. James akajibu kutikisa kichwa. Ndani ya ofisi ya Chameleone siku hiyo hiyo alikutana na Selina. Binti huyu alikuwa na umri sana, binti alimpenda sana. Akiwa katika kitengo cha usalama ngazi ya wilaya huko Maswa ndipo Chameleone alipomuona. Umakini na uhodari katika kupanga mipango vilimkosha akakosheka. Ilikuwa ni ziara ya kikazi ya mkuu wa nchi wilayani hapo, ambapo Selina akiwa katika kamati itifaki alionyesha umakini sana katika kazi yake, mwepesi wa maamuzi na utendaji. Chameleone akavutiwa. Achana na hilo, alikuwa ni mrembo, uso wa duara, matiti ya wastani na tumbo lilokuwa ndani kidogo. Hipsi zake zilitengeneza mapisto ya kumvutia lijali yoyote yule, hata japokuwa yalikuwa ndani ya sketi, lakini hayakuficha mnyambuliko wake, akitembea kama nguva ndani ya bahari. Huyu ni nani? Chameleone alimuuliza Simba Ulanga, mkufunzi katika chuo cha mafunzo ya askari Kanzu Mbweni. Ilikuwa ni miezi 7 kabla ya jaribio la mapinduzi. Mmoja wa wahitimu wangu wenye IQ ya juu sana, akamjibu. Chameleone akatikisa kichwa juu chini kukubaliana naye. Vipi, unataka awe bi mdogo nini? Akamwongezea swali. Chameleone akasikitika sana, akatikisa kichwa kushoto kulia. Siwezi, huyu ni sana binti yangu. Je, hapa ndio kituo chake cha kazi? No, niliagiza aletwe hapa kwa kazi maalum tu. Ataimaliza leo hii na atarudi chuoni. Simba Ulanga akamjibu Chameleone. Mazungumzo juu ya binti huyo yakapamba moto. Walipokuwa ofisini siku hiyo, Chameleone alimwambia Selina, sikiliza binti, nakupa kazi ya siri na uyafanye kwa umakini. Selina katulia kimya kusikiliza kwa umakini. Nahitaji umfuatilie au mchunguze James. Ila uwe makini sana asijue hili. Nataka niambie akimaliza kazi upendelea kwenda wapi na nani. Ikiwezekana nipe hata orodha ya marafiki zake anaokutana nao mara kwa mara. Akamwambia. Selina hakuwa na iana katika hilo. Alipokea na kuahidi kulifanyia kazi kwa kiwango cha hali ya juu sana. Siku ambayo mkuu wa nchi alimuita nyumbani kwake na kumpa ile taarifa ya watu hatari, jina la James alikuwapo. Lakini katika orodha hiyo alikutana na majina mawili ambayo Selina alimletea majibu kwamba ndio washirika wake wakubwa. Na ni mara tatu ameona nao katika baa ya Banana huko Ukonga. Chameleone akaliweka kumbukumbuni. Katika mshike mshike wa siku ya tukio, wakati ambapo wengi walikuwa wametumbukizwa katika jaribio lile kukamatwa, James hakuonekana. Alikwenda wapi? Hakuna anayejua. James alikuwa ni mlinzi nambari 2 wa rais chini ya Chameleone, anayejua nyendo na ratiba za mkuu wa nchi. Yupo katika mpangilio wa ratiba zake, usiku ataupitishia nyumbani kwake. Nafikiri eneo zuri la kutekelezea kazi hapa ni nyumbani, Ikulu wa Kuingereki. James akavujisha siri wakati syndicate ilipokuwa imekutana kwa siri. Tutamua au tutamteka? Aliuliza Vincent Mwanachia kwenye kikao hicho. Hatekwi, mpango ni kumua kabisa, akawaambia. Mipango ikasukwa, akatafutwa mtu maalumu wa kudungua atakayeweza kutumia risasi moja tu kusimamisha moyo wa kiongozi huyo. Baada ya mpango ule kugundulika na kila kitu kwenda arijojo, kikao cha siri cha syndicate kikakaliwa na uamuzi ulikuwa ni kila mmoja atafute njia yake. James alitoka katika chumba cha mkutano akiwa mwenye mawazo mengi. Hakuwa na muda wa kupoteza. Alipoegesha Land Cruiser lake ndipo alipoiacha. Hatua 150 zikamfikisha katika nyumba moja anayoijua sana ya Husna. Husna mpenzi wa muda mrefu. Siku hii alikwisha mwambia atangulie Zanzibar naye angeungana naye huko kwa mapumziko. Hesabu zake zilikuwa ni kwamba siku ya kuungana na mpenziwe huyo Zanzibar tayari amekuwa waziri mwenye wizara nyeti katika serikali hiyo mpya. Haikuwa hivyo. 1 jumlisha 1 Alijikuta anapata 11 badala ya 2. Akaingia katika chumba cha kulala cha mwanadada huyo. Ndani ya kabati kubwa la mbao za mninga alivuta shubaka lililokuwa liko sehemu ya chini, akalifungua na kutoa vitu kadhaa ndani yake. Baada ya kuhakikisha kila alichokuwa anakitaka kipo, akavua nguo alizokuwa amevaa na kuvaa zingine, ndevu za bandia na nywele zikatiwa mvi kiasi. Mbele ya kioo alijiona wazi kabisa jinsi alivyobadilika, mtu mzima. Kanzu ilimkaa sawa sawa, barakashia iliyokuwa imetoboka upande mmoja ikimpamba kichwani mwe. Bila kuogopa kama ametoka ndani ya nyumba hiyo na kupanda uda tayari kwa safari na basi zima. Mazungumzo yalikuwa ni hayo tu. Alisikiliza kwa umakini sana ili asikie wananchi wanazungumzia nini. Jaribio la mapinduzi. Mara kwa mara alijikuta akiwa anapata ganzi. Basi lile likamshusha station pale, akatembea mpaka bandarini, kwa kuwa alikuwa akijua mpaka ratiba zote za meli. Akabili kwenye meli ya MS Mtwara iliyokuwa tayari kuondoka kuelekea Lindi mpaka Mtwara. Siku moja baadaye, James Msamba Magoya alikuwa katika mji wa Mtwara. Hakuthubutu kabisa kuingia mjini kwa maana alijua anaweza kukamatika. Akapita njia za panya mpaka mpakani, akavuka na kuingia Msumbiji bila kipingamizi. Akapotelea huko. Ilikuwa ni siku ya pili tu baada ya Madam S na Amata kufika Dar es Salaam. Tumerudi katika nyakati hizi, kazi ilikuwa bado ya moto. Jukumu walilopewa shuruti walimalize. Akafunga kablasha lile na kulisukumizia kando, akataka kujaribu kulisahau kidogo, haiwezekani. Mlango uligonga, tazama kwenye runinga yake na kumwona agongae, akabonyeza kitufe na loki kajiachia ukafunguka. Karibu, alimkaribisha. Kamanda Amata aliketi kitini akimtizama Madam S. Upo sawa? Akamtupia swali. Ndio. Amata, naomba uendelee kushughulika na hili swala mpaka ulifikishe mwisho, hata kama ikiwa ni miaka 5. Akamwambia na kumsogezea ile kablasha. Haina shaka kila kitu kitakamilika, promise. Amata akamjibu na kusimama. Unaenda wapi sasa? Madamu akamuuliza. Naelekea idara ya utambuzi, nina kazi hapo. Amata akajibu na kuondoka zake. Hali ya hewa. Hali ya hewa siku hii ilikuwa na mawingu kiasi. Bahari ilitulia na kuruhusu mawimbi ya wastani ya jidai. MCT alisimama kwenye ukingo wa baraza dogo la nyumba yake. Mkononi alikuwa na kitua mfano wa ubamba wa epo. Alikuwa kibofya hapa na pale huku akiwa anaongea maneno machache tu kupitia kifaa maalumu kilichounganishwa na sikio lake. Dakika chache baadaye, kutoka majini karibu kabisa na pale aliposimama kukaibuka chombo ukubwa kama wa Volkswagen Beetle na kutulia juu yake. Upande wa juu ukafunguka na akateremka mwanaume mmoja hivi mwenye tambo kubwa. Ndevu zilizojaa kidevuni mwake zilimfanya aonekanike kama gaidi fulani hivi. Karibu sana comrade. Makti akamkaribisha mgeni wake na kumuongoza mpaka katika sebule ndogo. Bi Jessica vipi? Bi Jessica vipi? Yule bwana akauliza. Tumtarajie dakika chache tu zijazo. Makti akajibu. Katika sebule hiyo kulikuwa kuna watu wawili tu, yani Makti na huyo mgeni ambaye aliingia muda huo. Hakukuwa na mtu mwingine yote yule. Punde tu upande wa nje kukaibuka mpiga mbizi akakwea ngazi mpaka kibarazani. Makti akatoka kibarazani hapo na kumshuhudia mwanamke huyo katika mavazi ya kuogelea na mtungi wake mgongoni. Karibu sana Jesse. Big J ameshafika hapa. Ulikuwa ukisubiriwa wetu. Makti akamwambia yule mama. Asante, nimekaribia. Jessica akajibu na kuvuta hatua mpaka ndani ya sebule ile. Ukimya ukachukua nafasi yake. Makti akasimama na kuwataka wengine nao pia kufanya hivyo hivyo. Wakasimama kwa nukta kadhaa katika meza iliyokuwa, wakawasha moto kwenye utambi mdogo uliokuwa umeloweshwa mafuta mazito ndani ya kimbweta maalumu. Wakafunga mikono na kutulia kimya kwa dakika takriban 5 hivi mpaka ule moto ulipozimika wenyewe. Hii ilikuwa ni ibada kwa kila mmoja wa wana syndicate anapoteza maisha. Ni wapi tunapokosea? Makti akauliza. Nimetumia taaluma yangu lakini nimeshindwa kujua ni wapi tumeacha mwanya. Big J akajibu. Hatukutakiwa kushindwa na watu hawa. Tumewajaribu mara tatu kwa kutaka kumwaga damu, tumeshindwa. Tumewajaribu mara kadhaa kwa kuangusha katika sanduku la kula, tumeshindwa. Sasa wanakuja, wameshaangusha ngome yetu ya Brussels na Lisbon. Tunajipanga vipi kuweka kizingiti wasifike upande huu? Makti akaeleza na kuuliza. Ukimya ukataradi kati ya watu watatu hawa. Mimi nafikiri tuende upande wa pili.
Big J akasema, tuingize vijana wetu mjini ili wakatafiti kujua wapi tunakosea. Makti alikatikisa kichwa kukubali. Jessica kabaki kimya kabisa kusema lolote lile. Jambo la kufanya kwanza ni kujua nani kakabidhiwa kablasha huko TNS. Makti akasema, tuwe makini sana. Tusipoangalia tutafuta mtu na kusahau kazi yetu wafadhili. Tuwe makini sana. Tusipoangalia tutafuta mtu na kusahau kazi yetu. Wafadhili watushangaa sana. Jessica akatamka kwa mara ya kwanza. Habari mbaya ambayo haifurahishi ni kwamba ile laptop haina diski ndani. He, ina maana imeibiwa? Big J akadakiza swali. Ndio. Yaani kuna mtu aliwahi laptop akachomoa diski yake? Au yeye mwenyewe mwanachia? Sijui, kitendawili. Makti akasema. Ukimya ukajidai kati yao na jambo hili liliwafanya wote wawe kimya. Big J katayari akapatwa na gagaziko, mwisho hakuwa na budi kufungua kinywa. Ina maana hata hapa alituwahi. Sijui kama alituwahi au imekuwaje. Makti akajibu. Cha muhimu hapa ni kufanya utafiti na wa kumtambua aliyeshika hiyo laptop baada ya mwanachia. Akaongeza wazo. Wazo zuri na makini. Tuwasiliane na Zelda, mstaafu wa Mossad, anaweza kutusaidia. Yule bwana ameanzisha kitengo chake binafsi cha uchambuzi. Big J akatoa wazo, hakuna aliyekuwa amepingana nalo kwani wote walikuwa wanajua uwezo wa Big J katika mambo ya intelijensia. Daima walimtegemea kwa mipango kama au inayofanana na hii. Sasa sikia Big J. Hapa tunachotaka sisi ni kumtambua huyo mtu. Waelekeze jamaa zako watuletee alama za vidole zote zitakazopatikana. Jessica kama ametoa maelezo. Kikao hichi cha kwanza kufanyika bila uwepo wa Mwanachia na Mwakibinga kilikuwa kizito sana. Moja ya jambo jingine lilikuwa limejadiliwa ni kuhusu kuongeza nguvu katika sindiketi yao. Swala la kuongeza watu kuzima mapengo hayo siliungi mkono. Kwanza itakuwa ni kama kujitokeza dhana na kumwanikia kifua adui. Big J aliambia jopo, mimi nafikiri tubaki kwa idadi yetu tu kama Topsy, alafu kazi yetu itakuwa ni kununua vijana na kuwapa kazi ya kufanya. Wazo likakubalika na kupitishwa haraka sana. Lazima tutimize azma yetu. Kama ni kupindua serikali basi lazima tutimize azma yetu. Kama ni kupindua serikali basi lazima tufanye hivyo kwa hali yoyote ile. Makti akawaambia wenzake. Lakini nafikiri yatupasa kutengeneza mamluki ndani yao ili tupate kujua mipango yote ya ndani dhidi ya tufanyayo. Akamaliza kusema, sisi tunaweza vyema kumpa pesa akawa mamluki, sawa, lakini nyuma yake akawa ni fukufuku kwa sababu anaweza kuplay kama DA and double agent. Sote tunajua kilicho tupata mwaka 1989 kutoka kijana tuliyemwamini sana, Dastan Kiwelo. Maki akamkata kauli Big J kisha akamalizia na sonyo kali kweli kweli. Dastan tulimwamini sana, ukizingatia ni kijana ambaye nilimjua ndani nje, lakini tangu mwaka jana baada ya kifo cha Mwakibinga nahisi athari ya kazi yake kinyume na sisi. Je, si mkono wake katika kifo cha Mwanachia? Big J akasema, naunga mkono usemalo. Alimuua Bambrosi, na Bambrosi ndiye ambaye alikuwa ni kablasha wa Mwakibinga na Mwanachia mara baada ya kikao chetu cha syndicate pale Bagamoyo. Shenzi kabisa yule. Bi Jessica aliongea kwa uchungu sana, na ataendelea kuhifadhi siri zetu mpaka Yesu atakaporudi. Shubamiti. Makti akang'aka. Bagamoyo, mwaka 1989 Julai. Mara baada ya kikao kizito kilichokaa katika hoteli ya Bagamoyo Sun, Pambros aliteremka ngazi haraka haraka kuelekea katika gari lake alilokuwa ameliegesha chini. Hakutaka kuongea na mtu kwa kuwa alijua wazi kwamba nini ambacho amekibeba mikononi mwake. Makabrasha. Makabrasha yaliyohifadhi siri nzito za sindiketi hatari kabisa kwa usalama wa nchi. Kikao hiki kiliwakutanisha watu sita tu, watano walikuwa upande wa wasikilizaji na mwingine mmoja aliyekuwa upande wa pili akiwa anaonekanika miguu tu na kusikika sauti. Mwaka 1990 sio mwaka wetu. Mwaka 1990 sio mwaka wetu. Hivyo tuache kila kitu kitawale kadri ya ilivyopangwa. Mipango yetu tuendelee kuiweka sawa na kuanzia mwaka 1995 na kuendelea, basi itakuwa ni utekelezaji tu mpaka tufikie azima yetu. Misaada yote mtapata, nguvu yoyote mnayoitaka tutawapatia. Ilikuwa ni agizo kuu ambalo mtu huyo asiyeonekana alilitoa wakati akifungua kikao kile. Alirithi ufadhili kwa babu, kwa baba, akaamini kwamba naye akishindwa atamrithisha mwanaye.
Bambrosi, raia wa Ugiriki aliyechanganya damu na Wahehe wa huko Kidamali Iringa, aliketi katika gari lake tayari kwa safari ya Dar es Salaam. Aliaminiwa akaaminika. Alikuwa mtunza siri hodari, hata umng'oe macho kamwe asingediriki kuambia kitu. Embassy Hoteli, bila kusema mahali. Akamwambia dereva wa gari hilo ambalo siku zote lilimbeba Ambrose kwenye harakati zake. Akajibu kwa kutikisa kichwa. Akawasha injini, ikaitika, akatumbukiza gia ya kwanza kati ile gari na likaacha maegesho kwa taratibu na kuikamata barabara ya kuelekea Dar es Salaam kupitia Bunju mpaka Boko. Saa 2 tu dereva akazitumia kumfikisha hotelini hapo. Utanifuata saa 8 usiku, utanikuta hapa hapa, akamwambia kwa akiwa anateremka. Yule dereva akaitikia kwa kichwa kama mwanzo. Bambros akatilia mashaka tabia hiyo mpya ya dereva wake, lakini hakuifuatilia. Akavuta hatua na mkoba wake mkononi, akamezwa ndani ya hoteli hiyo ya kimataifa. Dereva wa gari hilo lilokuwa limemleta Bambros likarudi. Dereva wa gari lilomleta Bambros alirudiwa na fahamu akiwa ndani ya buti la gari mara baada ya kusimama pale hoteli ya Embassy. Hata alipojitahidi kugonga hakuna aliyekuwa amemsikia. Nyuma ya usukani wa lile gari, Dastani aliendelea kumtizama Bambros akipotelea hotelini humo. Nitakutembelea baadaye, akajisemea kwa sauti ndogo, kisha kama iliondoa lile gari mpaka kwenye mzunguko wa saa, akaliegesha kando kando ya duka la magereza. Akateremka mara baada ya kufyatua kifungulio cha buti hilo na yeye kutoweka. Hatua kama 200 hivi baada ya kuacha mtaa wa India, akakunja na kuchukua barabara ya Morogoro. Mbele kidogo kuliegeshwa gari dogo aina ya Toyota Corona. Akaingia na kuketi kwa utulivu. Dakika kama 2 hivi baadaye kioo cha upande wa pili kikagongwa. Akafyatua mlango na kuruhusu watu wa nje waingie ndani. Umefanikiwa Dastani? Yule bwana akamuuliza. Hatua ya kwanza tayari. Kazi iliyobaki ni kwenda kuzibeba tu, Dastani akajibu kwa utulivu. Mkono wake ukavuta drawer na kuchukua begi akamenya na kuitia kinywani. Saa ngapi? Yule bwana akauliza. Kama saa 6 hivi, maana saa 8 anatoka, Dastani akajibu. Okay, nafasi nzuri. Nafikiri subiri atakapokuwa ametoka ndo akachukue. Hapana. Kama unataka kupata unachokitaka, pambania kufa na kupona. Ukisubiri wepesi utapata usichokitaka. Akamgeukia yule jamaa. Namjua Bambrosi, anajua kutunza na kuficha siri. Nikienda muda huo unaosema nitakuta magazeti tu ya Mzalendo na mfanyakazi tu. Akarudisha macho mbele. Ukifanya unaloweza, cha muhimu ni kupata tunachokitaka. Yule bwana akamwambia Dastani. Mbele ya gari lile kulikuwa kuna mwanamke ambaye alikuwa akija taratibu kwa mwendo wa kunengua. Mavazi yake yalionyesha wazi kabisa kuwa ni dada poa. Dastani akapiga hodi mara tatu. Ah, Dastani vipi? Unajua mwakani unaoa wewe? Sasa hao malaya wa nini? Yule jamaa akamlaumu Dastani. Tupo kwenye biashara kaka. Yeye anauza, mimi nanunua. Dastani akajibu wakati yule mwanadada akiwa anafungua mlango na kuingia. Karibu Aziza. Dastani akamkaribisha huku akiwa anafungua drawer kwenye gari, akatoa kitu kama mkebe hivi na kumpatia. Zawadi yako niliyokuahidi hapa. Alimkabidhi Aziza kama amepokea na kutia mkobani. Leo nataka uniweke tena kwa mapenzi makali. Nimejiweka tayari kwa ajili yako. Aziza akamwambia Dastan huku akiwa anafungua mlango na kushuka. Bila shaka niko ngangare. Risasi 3 za kichwa zitakuacha hoi kitandani. Uwe na shabaha tu katoto eh. Akaubamiza mlango na kupotelea kwenye mataa ya mjini. Vijana mna matatizo sana nyinyi. Yule bwana akasema. Ina maana mpenzi wako hakutoshi mpaka unaje kubana vya barabarani? Akamuuliza. Hanizishi hata kidogo. Ngoja nikamkaze Aziza. Alimwambia yule jamaa na kuagana naye. Aziza aliwasili hoteli ya Embassy usiku huo. Ujio wake katika hoteli ilikuwa ni miadi yake na bwana Bambrosi au mtu pesa kama alivyokuwa anapenda kumuita. Alipofika wala hata kuuliza, akakwea ngazi taratibu kwenda gorofani huku akiwa anavaa heleni zake akalizopewa na Dastani kule garini zikiwa ndani ya mkebe. Dakika chache zilizofuata alikuwa ndani ya chumba cha Bambrosi akapokelewa na mabusu mazito yasiyokuwa na idadi. Bambrosi alipenda sana wanawake, hakujali ni kiasi gani cha pesa angetumia kwa ajili hiyo. Akiwa katika jiji la Dar es Salaam, jambo la kwanza alilofanya ilikuwa ni kutafuta mwanamke wa kumburudisha kila usiku anaokuwa kitandani. Akawapata kadha wa kadha. Dastani alipojua udhaifu huo akapanga kuutumia vyema katika misheni yake mara baada ya kujiunga na kundi hili hatari. Kundi hili liliamini kwamba Dastani atakuwa ni mtu safi kwa kuwa atawaletea habari nyingi za siri za serikali juu yao na mpango wa kiutawala kwa kuwa alikuwa ni mwanafamilia wa usalama wa taifa.
Wakati huo familia ya usalama wa taifa ilimuuza kwenye kundi hilo ikitegemea kupata siri za mipango na mikakati yao, aghalabu kujua wasakwa wao wako wapi. Akina mtoka mbali na wengine. Kifaa cha masikioni alichokuwa amekivaa Dastan kilimwezesha kusikia mazungumzo ya Aziza na Bambros. Hata hekaheka za kutaka kutupana kitandani alizisikia vyema. Muda umefika, akawaza akiwa anavaa gloves mikononi mwake, akaliacha gari lake mtaa wa nyuma hoteli hiyo. Kupitia upande huo huo akakwea ngazi za dharura mpaka sakafu aliyokuwa anahitaji. Nitalalaje na wewe wakati hujanilipa? Sauti ya Aziza ilitekenya masikio ya Dastan. Oh sweetheart, kila kitu utapata. Yaani kama shida ni pesa tujichukulie kwenye briefcase hiyo hapo juu hapo. Sauti ya Bambros ilisikika ikimjibu. Dastan akafungua mlango na kuingia kwenye korido ndefu ya ghorofa hiyo. Viatu vyake vya mpira havikumfanya asikike. Akatembea taratibu kifuata chumba alichokuwa amekusudia. Alipofikia mlango akatulia. Kupitia kile kifaa alianza kusikia miguno ya mahaba yao ikishika hatamu. Uwe na shabaha tu katoto eh. Uwe na shabaha tu katoto eh. Maneno ya Aziza yakamrudia kichwani, akauma meno. Darling, fika haraka sana. Darling jamani, fika fika fika. Aziza alikuwa anaongea kama mwendawazimu akiwa kitandani na Bambrosi. Kijana huyo alijua mwanamke aliyenaye usiku huo kanogewa na manjonjo yake. Nje tu ya mlango wa kile chumba Dastan alikuwa kesha kamata sawia bastora yake. Moyo ulimwenda mbio, alipumua kwa nguvu. Aliupata vyema ujumbe wa Aziza kwamba afike wakati huo. Nimefika darling, niko mlangoni, akajibu kana kwamba Aziza anamsikia, kumbe la. Pigo moja la nguvu likaufungua mlango. Dastan akaruka sarakasi upande wa pili. Aziza akamkumbatia kwa nguvu Bambros na kujigeuza naye ili amweke sawa upande wa Dastan. Haikuwa rahisi. Bambros alijua vyema michezo hiyo. Alimgeuza Aziza kwa mtindo wa ajabu akidhamiria kama ni risasi basi imue mwanamke huyo. Na wakati huo mkono wake mmoja ulipita kama umeme chini ya mto na kunyakua bastora yake. Alimbwaga Aziza chini, lakini kabla hajafyatua risasi yake kumwelekea Dastan alijikuta akiwa anapaishwa juu na kubwagwa upande wa pili kama mzigo. Macho yamemtoka. Dastan hakuwa na muda wa kupoteza, akainuka na kunyakua briefcase, akatumbukiza kila karatasi iliyokuwa juu ya meza ndogo bila kusahau kabatini. Vaa nguo Aziza, tuondoke chap chap, alimuhimiza. Sekunde chache zilizofuata wakawa tayari ngazini kwa kiteremka chini, wakaingia garini na kuondoka kwa kasi. Mwanaume una shabaha, Aziza alimwambia Dastan wakati akiwa anafunga vifungo vya blouse yake. Ndio kazi yangu, akamjibu huku akiwa na badili gia na kuweka namba 5. Ndivyo alivyotufanya. Big G akawaambia wenzake, ukimya ukajidai kati yao, kila mmoja akiwa hana la kusema. Msiumize kichwa, nani anatufuatilia tutamjua tu, na tukimjua hatuna mswali ya mtume, ni risasi ya kichwa. Makti akawaambia, sitaki kuamini kuwa anatuzidi nguvu au maarifa. Big G unawajua sana wale. Hebu tufanyie utafiti tujue nani ambaye anatutikisa ili tumfanyie kazi, au la wamekodi mtu. Bi Jessica akamwambia Big G, huu sio muda wa kujitokeza mama. Tumeshabaki wawili, cha kufanya hapa kama Makiti alivyosema, tungoje. Ilazima yetu mwaka unaokuja lazima itimie. Tutaichukua nchi iwe kwa damu au kwa maji. Big G akajigamba. Kikao kakikuwa kirefu lakini kilijawa na maamuzi mazito. Makiti, Big G pamoja na Bi Jessica waliamua kuongeza nguvu kukodi vijana maridadi watakaoweza kupambana na wanausalama wa serikali pindi tu wakiamua kufuatilia. Dar es Salaam shamba. Kamanda Mata na Chiba walikuwa wako ndani ya chumba maalum cha utambuzi. Karatasi kadhaa zilizokuwa zimeandikwa mambo mengi kwa kalamu nyeusi zilikuwa zimetapakaa mezani. Wakati Chiba akiwa ametingwa macho kodo kwenye kioo cha kompyuta, Mata alikuwa akipekua karatasi hii na ile akiandika hapa na pale. Vipi, umegundua kitu? Amata akamuuliza Chiba bila kumtizama. Mambo mengi mazuri. Hawa jamaa wana mpango mbaya sana kwa nchi. Na mpango huu kaka umesukwa kitaalamu kweli kweli. Mpaka sasa hivi tumewaangusha Mwakibinga na Mwanachia, lakini kuna gepu kubwa sana kati yao na Mtoka Mbali na Msamba Magoya. Chiba akamwambia Amata. Kivipi? Amata akamuuliza Chiba huku akiwa anaacha kile alichokuwa anakifanya. Maelezo na vielezo vyote kutoka kwenye hii hard disk ulioipata vinaishia tu kwa hao wawili tu. Hakuna kinachomgusa Mtoka Mbali wala Msamba Magoya. Zaidi kuna mambo mengi sana ambayo nashindwa kuelewa, nataka kunieleza nini. Inaonekana ndani ya taarifa hizi kuna taarifa za siri ndani yake. Unataka kuniambia kuna kitu kimefichwa?
Amata akamkatisha maelezo yake kwa kumchapa swali. Ndio, akajibu. Amata kainuka kutoka pale alipokuwa ameketi akachukua kiti kingine pamoja na kitabu chake cha kuandika kumbukumbu. Akamtaka kuendelea. Wakati Chiba akiwa anaendelea kuelezea kile alichokuwa amekiona kwenye kompyuta yake, Amata alikuwa busy kuna kile hiki na kile. Sikia Chiba, wa jamaa wanauelezea mpango wao kwa mafumbo sana. Inabidi tulie kujua nini ambacho kimefichwa. Akamwambia, na Chiba kama ametikisa kichwa kwa afiki. Kwa haraka haraka hii taarifa ipo nusu, inabidi tuipate nusu nyingine ili kuikamilisha. Amata akamwambia Chiba na kutoa kalamu yake mezani. Kibarua ise. Yanarudi yale yale ya Destiny Keputo. Chiba kasema na wote wakacheka. Taarifa ya mwisho ambayo alikuwa akiandika Bwana Vincent Mwanachia inahusu mapokezi ya mzigo. Chiba kaelezea. Mzigo gani? Haijaelezwa ni mzigo gani, ila tu imesema mzigo utapokelewa pale pale tulipokubaliana muda wa shetani. Basi akaeleza. Na ukirudi nyuma kuna taarifa gani zaidi? Amata akataka kujua. Hukutaka kumwacha Dana ise. Inaonekana kuna mengi anayajua kwa sababu hapa naona kuna picha ya pamoja. Chiba akamwambia Amata akainakili ile picha akaingiza kwenye software yake ya utambuzi na kuanza kufanya kile ambacho kitaalamu kinaitwa forensic investigation. Katika picha ile kulikuwa kuna watu watano. Ile software ikamtambua haraka Dana, kisha Mwanachia. Haikuweza kuwatambua watatu waliobakia, ambao kati yao kulikuwa kuna mzee wa kizungu aliyekuwa amevalia suti ya gharama sana na vijana wawili pia wazungu. Upigwaji wa picha ile ulionyesha wazi kwamba ilipigwa baada ya kikao fulani. Fanya uwezalo tupate jina la huyo mzungu na mahali walipopiga hiyo picha, Amata akasema wakati akiwa anachukua nakala ile kwenye mashine ya print. Nipe dakika 10 tu. Okay. Chiba TSA namba 2 mshtiti katika kile kinachoitwa Cyber Intelligence and Forensic Investigation alijua vyema kazi yake. Alikuwa na kila zana ambayo ingeweza kumrahisishia uchunguzi wake, iwe kwa kompyuta au kifaa kingine chote kile. Akaweka kwenye kioo kikubwa picha ile kwa kutumia kipanya cha kompyuta hiyo kubwa, akakata sura ya huyo aliyekuwa amemtaka, kisha akaihamishia katika kibox kingine na kukiamuru kifanye kazi yake. Upande wa kushoto wa kidirisha hicho kukatokea majina yaliyokuwa yanapita kwa kasi sana. Upande wa kulia kulionekanika usanishaji wa viungo vya kichwani kama pua, masikio, midomo, macho ili kuona ni kipi kitaweza kuona na picha ile. Dakika mbili zilipita na baadaye kila kitu kikasimama, lakini bado upande wa kulia haukuleta majibu sawasawa. Mambo hayakuwa mubashara. Macho hayakuona, lakini kope zake zilienda sawa kabisa na picha hiyo. Macho hayakuona, lakini kope zake ziliendana sawa kabisa na picha hiyo. Masikio hayakuona sawa sawa, hasa upande wa kushoto. Jina lililosimama upande wa kushoto lilisomeka Mr. Sebastiano. Mr. Sebastiano Moznich, raia wa Italia, jiji la Toscana. Maelezo yakaenda mbali zaidi na ni mfanyabiashara wa magari ya Ferrari mwenye makazi yake katika jiji hilo hilo. Kamanda Mata alitazama ile picha kwa makini sana. Wakati huo Chiba alikuwa ametingwa kwenye kompyuta yake. Sebastiano Moznich ni nani katika huu mchezo? Amata akauliza. Huyu ndiye key point kwa sasa. Lazima aje shamba. Chiba akasema. Sawa, kingine? Siri ya wapi Msama Magoya na Mtoka Mbali amejificha. Chiba akamjibu. Kamanda Mata akachomoa bahasha moja hivi ndogo, na mara baada ya kuifungua ndani yake akatoa nakala mbili za picha za black and white. Moja ilionyesha Msama Magoya James na nyingine Mtoka Mbali Kibwana. Picha hizi zote zilikuwa zimeandikwa kwa nyuma, moja mwaka 1980 na nyingine mwaka 1979. Mpaka sasa hivi watakuwa wameshabadilika sana, Chiba alimwambia Amata wakati akiwa anatazama zile picha. Ndio, kwa sasa hivi inabidi tutengeneze uzee ili tupate taswira ya muonekano wao kwa sasa. Amata akasema, nimekupata. Akajibiwa na muda huo huo Madam S akawa ameingia ndani ya chumba hicho maalumu, akawakuta vijana wake wakiendelea na kazi. Huyo ni nani? Akauliza akiwa anaitazama ile picha kwenye runinga. Sebastian Moznich. Amata akajibu. Madam S akasogelea zaidi kile kioo akaitazama ile picha, kisha akamgeukia Amata. Anahusika? Hatuna uhakika, ila turufu yetu imeangukia kwake. Hatumhukumu ila tunamtuhumu. Uchunguzi unaendelea. Akaeleza. Ila Dana anahitajika hapa kwa mahojiano. Haina shida, nitawasiliana na bosi wake, atapatikana tu. Madam akajibu. Alipomaliza kauli yake akaangalia na zile nyingine, kisha akasoma na maelezo kadhaa yaliyokuwa hapo ndani ya runinga ile. Naona mmekwama vijana. Ushauri wangu ni mmoja tu.
Na ni ambao nimeufikiria sasa hivi hapa. Amata akamtizama kwa kusharadia. Tusiumize kichwa na hawa watu wawili wakati familia zao zipo hapa mjini. Upelelezi wetu uanzie hapo na baadaye tutapata fununu za kujua ni wapi wamejificha. Akawaambia. Chiba na Amata wakafiki na kubaki wanatizamana. Hawakuwaza kabla. Yaani tunawaza vitu vikubwa wakati vidogo tunavisahau. Amata akawaza. So akamuuliza Chiba, bado nahitaji kumchunguza zaidi huyu jamaa. Nani? Sebastiano. Lakini kama tulivyokubaliana inabidi tuzigeuze hizi picha kuwa za wakati huu. Chiba akakumbusha. Basi siku hiyo wakati TSA wakiwa wanaendelea na uchunguzi wao huko shamba, Mark T, Big G na Bi Jessica walikuwa wakihitimisha zoezi lao la utambuzi. Vipi? Big Jessica kama ameuliza alipokuwa ameona wanaume wao wakiwa wanarejea vitini. Giza lilikuwa limekwisha anza kuimeza nchi na muda wa kikao chao ulikuwa umepitiliza kiasi kwamba kila mmoja wao akawa na wasiwasi na usalama wake. Mark T akaiweka kompyuta yake ndogo mezani. Tumepata jibu, akasema. Jessica akadakiza kutaka kujua. Hizi alama za vidole katika hii kompyuta ni za mtu hatari sana. Serikali ya Tanzania imeanza kukodi wapelelezi hatari dhidi yetu. Mark T akawaambia wenzi wake. Inawezekana. Maana kama angelikuwa ni mwanausalama wa kawaida tu ningemjua tu, au watu wangu wangeshamjua, lakini wamekili kuwa TNS hawana kodi 005. Big J akaeleza. Kodi 005 inamaanisha nini? Jessica akauliza. Katika utambulisho wa namba za kiusalama kwenye mashirika ya kijasusi, hii kodi humaanisha mtu hatari kuliko hatari yenyewe, mwenye uwezo mkubwa wa kufikiri na sanaa ya mapigano ya kiwango cha juu sana. Big J akaelezea. Jessica akaguna. Nitakwenda Dar es Salaam kwa siri, nitawapa jibu kwa ni nani huyo. Akasema. Hilo sio wazo jema hata kidogo. Kumbuka umeshaitikisa nchi kwa maneno yako makali. Wanakufahamu kwa matusi yako, Wanakufahamu kwa matusi yako, maandamano uliyoyaitisha katikisa serikali hajasahaulika. Wanakusaka. Usalama wako tu ni kwamba serikali ya Marekani inakulinda kwa namna fulani. Usijaribu kabisa kuikanyaga Dar es Salaam. Wakikugundua tu hawatakuacha na pumzi yako. Be careful mami. Big J alimuelezea Jessica, mwanamke mwanaharakati aliyeweza kuitikisa serikali kwa maneno yake, mwenye siri nzito nzito za vigogo kuanzia za chumbani, sebleni mpaka ofisini. Alitisha kweli kweli. Najua ninachokifanya, mimi ni mwanamke, siogopi kitu. Akamwambia akiwa anajipiga piga kifua. Angalia sana, serikali ya Tanzania inakusubiri kwa hamu sana utie mguu wako wa kunyakue. Naogopa na usifanye hivyo. Tunaandaa kikao maalumu. Safari hii ni kualika viongozi wa vyama mbalimbali vya siasa ili tuwasikilize mikakati yao kisha tutumie mwanya huo kupenyezea ajenda zetu. Mark T akamwambia Big J na Jessica. Lakini pamoja na hilo tunafisha juhudi zetu. Lakini pamoja na hilo tunafisha juhudi zetu. Big J akauliza huko akiwa anajikuna kichwa chake. No, hatufishi. Katika mazungumzo na Godfather amehakikisha kwamba kutusaidia kila kitu ili mradi tutimize lengo letu. Ndipo nikawa nimekuja na wazo jipya ambalo tungeweza kuliunganisha na lile la msingi. Halafu kwa yote pamoja tutapata matokeo mazuri sana na watu mtafurahi. Akawaeleza, sawa. Tutaweka mipango mizuri ili kila kitu kiwe sawa. By the way, taarifa zaidi za huyu bwana 005 tutazijua tu muda sio mrefu. Nimeshazituma kwa mtu wetu. Mark T akaeleza. Hatuna shaka na hilo. Tukishamjua tu kazi imekwisha. Tutamua kimya kimya na kuyeyusha mwili wake kwenye tindikali. Big J akaongezea kusema. Kikao cha watu hao watatu kilihitimishwa. Jambo moja tu lililokuwa likisubiriwa ni ufafanuzi zaidi wa kodi iliyojitokeza ambayo wao walikosa kuielewa kwa undani kuwa ni nani inamwakilisha kwa jina, cheo na wajihi wake. Kichwa cha Madam S hakikupata wasaa wa kutulia. Jambo gumu na kubwa likaendelea kumsumbua kichwani. Tunakwama wapi? Alijiuliza usiku huo. Alikuwa amelala chali kitandani akiwa na vazi la kulalia tu. Taa yenye mwanga wa rangi ya orange ilikuwa imewekwa kwenye meza ndogo taa yenye mwanga wa rangi ya orange iliwekwa kwenye meza ndogo ilikijaza chumba hicho kwa uhafifu wake. Ingeliweza kumletea usingizi, lakini kwake haikuwa hivyo. Tuli alitulia. Alihakikisha ananyamazisha kelele zote ubongoni mwake ili achambue kimoja baada ya kingine. Mwanamume huyu alikuwa ni mbobevu sana katika masuala ya kijasusi, daima alijua anachokifanya. Uongozi wake katika kitengo cha siri cha serikali ulitambulika vyema na mkuu wa nchi. Aliheshimika kwa siri vile vile.
Kazi yake ilionyesha matunda, vijana wake hawakumwangusha mpaka siku hii alipokuwa amejilaza kitandani. Uzee ulikuwa unapiga hodi, mvi zilikijaza kichwa chake na kumfanya awe mrembo maradufu. Hakuwahi kuolewa, ijapokuwa alikuwa na mabwana wa hapa na pale ili kukata kiu yake ya kike, bado hakuwahi kupata mtoto. Si kwamba alikuwa tasa, la, ila majukumu na kazi yake vilimfanya aepuke kushika mimba. Haya yote alimpa mawazo mengi kadri umri ulivyokuwa unazidi kwenda. Watoto pekee aliowaona ni wake ni vijana wa TSA na si wengine. Aliwaita wanangu na wakamuita mama. Akili ya Madam S ilizimika na kuacha giza nene katika ubongo wake. Hii alijifunza huko Mongolia katika pitapita zake za mafunzo ya kiintelijensia. Akarudisha kumbukumbu moja moja za nyuma. Kumbukumbu zake zikamrudisha alipokuwa na umri wa wastani, siku alipokuwa amepokea barua ya kutakiwa kuripoti Ikulu katika kitengo cha usalama. Alipokelewa na watu wawili wacheshi ambao anaweza kumwita mmoja baba na mwingine baba mdogo. James Msamba Magoya na Chameleone walimpokea. Wakampa ofisi na kumsimamia kwa ukaribu sana katika kazi waliompa. Selina akafanya vizuri. Aliweza kuratibu vyema safari za ndani za rais, kupanga makabrasha na mambo mengine ya kiitifaki. Alimheshimu sana Chameleone kwa jinsi alivyokuwa akipanga mambo yake. Akajitahidi kujifunza na kuiba mambo kadha wa kadha. Akafanikiwa. Binti Chameleone wakampa jina kwa sababu mwishowe alikuwa na tabia kama za mzee huyo. Hakuwa na ukaribu sana na James Msamba Magoya kwa kuwa alimtaka kimapenzi mara kadhaa. Sikiliza binti, nakupa kazi ya siri na uifanye kwa umakini. Sauti ya Chameleone ikamrudia kwenye kumbukumbu zake. Nahitaji umfuatilie au umchunguze James, ila uwe makini sana, asijue hili. Nataka uniambie akimaliza kazi upendelea kwenda wapi na nani. Ikiwezekana nipe hata orodha ya marafiki zake anaokutana nao mara kwa mara. Agizo. Madam S alikumbuka siku hii jinsi alivyokuwa ameweza kumfuatilia mwana usalama huyo, akagundua kwamba baa anayopenda kwenda ni Banana. Aliwatambua marafiki zake aliokuwa anakunywa nao. Wanajeshi, sura zao aliziona mara kadhaa walipokuwa akija Ikulu kwa kazi maalum. Alivuta sura ya mmoja mmoja, akakumbuka wapo waliofungwa kwa kesi ya uhaini, wengine walitoroka. Kati waliotoroka akakumbuka mwanachia aliyejulikana kwa jina la Chatu alikwisha uawa. Alimkumbuka Mwakibinga naye alikwisha uawa kwa mkono wa TSA. Bado wawili. Yuko wapi aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wakati ule, ambaye iligundulika kwamba ndiye mpanga mipango anayeitaka nchi aitwe rais? Uchu wa madaraka. Madam S alikuwa bado kitandani chali, akili yake ilikuwa imepaa mbingu ya saba nje ya upeo wake wa kawaida. Ilihitaji utulivu mkubwa kuweza kuwasha sakiti mpya umeme katika ubongo. Kuchukua tafutishi kutoka kwenye memory za muda za wakati huo, kutafuta wapi zilitupwa kumbukumbu hizo na kuzirudisha kwenye mfumo wa yani long time memory, ni zoezi gumu ambalo majasusi hujifunza. Katika zoezi hili mfumo wa kumbukumbu wa Madam S ulirudi kwa Chameleone. Nina ofisi yangu ya siri ambayo taarifa nyingi zinapatikana. Sauti ya Chameleone ikamrudia kichwani. Hospitali ya Ocean Road akajikuta akiwa anawaza. Ding dong. Sauti ya kengele ikamgutua, akafumbua macho yake na kushusha pumzi kwa nguvu. Ding dong. Ikarudia tena haraka haraka, akawa amechukua kitabu chake cha kumbukumbu, akafyatua kalamu na kuandika mambo machache muhimu. Alikiacha kitanda na kuelekea kabati la nguo, akachojoa na kuchukua koti refu na kulitupia mwilini. Akafunga zipu yake mpaka chini, akaenda sebleni, akawasha taa. Alielewa ni nani alikuwa anagonga mlango huo kutokana na jinsi ilivyokuwa imebonywa kengele hiyo. Kabla hajafungua geti akatazama saa yake, saa 6 kasoro robo usiku. Akafungua geti. Kamanda Mata akajitoma ndani na Madam S akafunga lile geti. Hatua chache wakafika sebleni, pombe kali ikawekwa kati, wote wawili, kila mmoja akajitupa kitini. Yes kamanda. Madam S akamsabai kwa namna hiyo mara baada ya kushusha bilauri yenye kinywaji. Madam, akili yangu haijatulia kabisa, akasema na kupiga tena funda moja la kinywaji kile. Nini unafikiria? Madam akamrudishia swali. Madam, nimetoka kuachana na mtoto wa mtoka mbali. Madam, nimetoka kuachana na mtoto wa mtoka mbali. Nililoambiwa sijalitegemea kabisa. Niambie mwanangu. Kibwana mtoka mbali, Kibwana mtoka mbali alikwisha fariki na amezikwa huko Kiev. Na nimekwambia mtoto wake wa kwanza Bwana Onesmo anaishi Mwananyamala. Umeonana naye? Ndio, nimetafuta nikampata nyumbani kwake, nikazungumza naye mengi sana. Anailaumu serikali kwa kutokumjali baba yake.
Anauliza, ukiachana na kosa alilokuwa amehukumiwa kama muhaini, mbona mmesahau utumishi wake kwa miaka yote? Amata akaeleza. Kutoka mfukoni mwake akachomoa rekoda ndogo hivi akaiwasha. Wote wawili wakaanza kusikiliza mazungumzo yale kutoka Alpha na Omega. Kiev mwaka 1980. Katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Boryspil Kiev, Kibwana Mtoka Mbali alipokelewa na swaiba wake Koroneli Ivan. Kibwana Mtoka Mbali alipokelewa na swaiba wake Kanali Ivan. Kanali huyo alimfahamu vyema Kibwana Mtoka Mbali kwa kuwa walikutana kwenye mafunzo ya kijeshi mwaka 1968 huko katika akademia ya kijeshi ya Kiev. Ivan alijua fika nini dhamira ya swaiba wake tangu akiwa katika akademia hiyo. Mtoka Mbali hakuwahi kumficha hisia yake. Utakuwa ni mwanaume kamili ukifanikiwa hilo. Hata kama ukishindwa utakuwa umejaribu pakubwa sana, Ivan alimwambia mara kadhaa wakiwa katika mafunzo yao. Tofauti na Kibwana, Ivan yeye akili yake yote ilikuwa ni kuanzisha chuo cha masuala ya usalama katika Kiev. Ndoto yake haikufa mpaka alipofanikiwa kwa asilimia kubwa na serikali kumsaidia. Siku hii ndani ya uwanja wa ndege alimpokea shujaa wake huyo. Kibwana akamwambia Ivan kwa Kiurusi kwamba ameshindwa jaribio lake. Ivan akamtoa wasiwasi na kumwahidi kwamba atamwonyesha njia nyingine ya kuweza kufanikisha lengo hilo. Walikumbatiana kwa sekunde kadhaa kisha wakaelekea garini ambako mizigo yote ilikuwa tayari imekwisha pakiwa. Ivan akamwambia Mtoka Mbali, karibu tena Kiev comrade. Nimekaribia, asante sana. Wote wawili wakaondoka uwanjani hapo kwa gari maalum ya kijeshi, na baada ya mwendo wa takriban dakika 45 waliwasili katika kitongoji kimoja mashambani. Lile Fiati likaingizwa ndani ya wigo mkubwa uliozungukwa na kila aina ya ulinzi. Jumba la kifahari lilikuwa lipo katikati ya wigo. Mara tu walipokuwa wamekanyaga ardhi, Kibwana akapokelewa na mwanadada mrefu wa wastani mwenye nywele nyeupe zilizokuwa zimemwagika mgongoni mwake. Suruali yake ya kijeshi ilimkaa vyema na kumpendeza haswa. Kutana na Beba Saratov, Ivan akamwambia mgeni wake. Nafurahi sana kukutana na wewe Barbara. Wakasalimiana na kuzungumza machache kisha wakaelekea ndani ya jumba hilo. Moja kwa moja wakawa wamefika katika meza kubwa ya chakula iliyopambwa na pombe kalikali. Kijindoo kidogo chenye barafu kilikuwa kikifuka mvuke. Kibwana Mtoka Mbali alitazama ile meza na kukumbuka miaka ya nyuma alipokuwa katika nchi hiyo kwa mafunzo ya kijeshi. Katika meza hiyo kulikuwa na watu watatu, Ivan, Barbara na Mtoka Mbali. Hakukuwa na mtu mwingine na wala hakukuonesha dalili ya kuwa na mtu wa ziada katika jumba hilo ukiachana na walinzi wa nje tu. Baada ya glasi mbili tatu kumiminiwa tumboni, ukimya ulivunjwa. Kwa katiba nchi yetu nitahukumiwa kifo, Kibwana akamweleza Ivan. Msikilizaji, hebu tuishie hapa katika sehemu ya 4, tutapata kujua ilikuwaje mpaka Tanzania watoto wa Bwana Mtoka Mbali wanajua kwamba alikufa huko ndani ya jiji la Kiev. Bila shaka hizi ni pande za Ukraine. Ilikuwaje mpaka ikasadiki kwamba amekufa na kuzikwa huko? Wakati sisi tunaona kwamba alipokuwa amefika katika mji huu alifikia kwa swaiba yake ambaye alikuwa anamuunga mkono katika harakati hizo. Na ameanza kusema kwamba katika katiba ya nchi anayotoka Mtoka Mbali ni kwamba atahukumiwa kifo. Je, ndio mpango wa kufeki kifo unaanzia hapo au ilikuwaje? Tutajua katika sehemu ya 5. Msikilizaji, simulizi ni genge inayosimuliwa na director wenu kutoka hapa Simulizi Mix. Unaipata yote mpaka mwisho sasa hivi bila kusubiri kupitia WhatsApp nambari 0677 062 012 na kunafika mpaka sehemu ya 10 mwisho kabisa simulizi. Kisha umsubscribe YouTube channel ya Simulizi Mix kuendelea kupata simulizi mbalimbali kutoka hapa Simulizi Mix. Tukutane katika sehemu ijayo kwa burudani zaidi. Bye bye.